Alright, barabara kabisa. Asante sana maradi tena pozi kabisa. Mtazamaji, Wanavijiata Films wanakuletea, na bila kupoteza wakati tunakuingilia hapa basi sehemu moja kule upande wa India. Endapo kuna jamaa fulani ambaye hapa basi bila shaka pale ni mwanapolisi na ameamua kuacha kazi wanapolisi kwa sababu ya ufisadi ambao uko ara zenye wizi. Na jamaa mwenyewe ndio huu, jina la sinema Aje Mahara. Aje Mahara jina lake kamili hapa basi ni Sanodil. Alikuja kafahamisha hapa basi bila shaka pale mzee fulani kwa jina la Joe, akamwambia manzi mkubwa wetu kwanza hapa ni upande wa Bombay 1990. Akafahamisha hapa basi bila shaka pale Joe, mkubwa wao anafanya makosa na ni mfisadi na yeye atamuua hadharani. Na akakuja na akamuua. Cheki huyu jamaa hapa basi bila shaka pale ni mfisadi na amehusika na kifo cha bradhangu. Alimuua mdozi wake, na kwa hiyo makosa basi akakamatwa na akawekwa ndani na akafungwa kifungo cha miaka 14 gerezani. Ingawaje alifanya kazi kama mwanapolisi, lakini alichukua sheria mkononi yenye ilisababisha afungwe kifungo cha miaka 14 kwa kurivenjia bradhake na kuangamiza mkubwa wa wanapolisi ambaye alikuwa gani msaliti. Introduction of cinema shisha Gaya ndiyo title la horror cinema hapa basi. Once again, Gaya title la horror cinema ni picha ambayo ameandaliwa hapa basi na Sane Odil. Unastukia hapa basi Sane Odil aliweza kumuua mwanapolisi. Hebu tuingie sasa Mumbai 2015, iko na maana ni baada ya miaka 15. Alimuua mwanapolisi kwa kuhusika na kifo cha bradhake, hali kadhalika bishi na kuwa mwanapolisi ambaye ni mfisadi sana. Alimuua hadharani. Kwa hivyo ni kumaanisha hapa basi jamaa wetu baada ya kumuua yule mwanapolisi, kukamatwa na kuwekwa ndani kwa muda wa miaka 14, hatimaye basi ni kumaanisha aliweza kuacha kazi ya wanapolisi, aliwacha kazi ya wanapolisi. Ala, na basi akaanza kufanya kazi zingine baada ya kufungwa. Iliwa sasa ni hii ni baada ya miaka 15 na yeye alifungwa miaka 14. Kwa hivyo ni kumaanisha ashafungwa na akachomoka gerezani jamaa wetu Sane Odila. Alright, hebu tuchomoke ara zenyewe hizo tukuje kupata hapa basi mwanapolisi mwingine. Huyu ni mwanapolisi ambaye anajulikana kama vile hapa basi Pawa. Pawa ni mwanapolisi. Pawa Shasha. Pawa ndiyo huyo. Na Pawa kuna jambo fulani linamsumbua kwa kichwa. Kuja kapata mke wake na kuna barua fulani ambaye ameandikiwa hapa basi barua yenyewe ndio hii ameweza kuipata. Ali rarua rarua stare kama hiyo, kulingana na venye ambavyo hapa basi ameagizwa na wakubwa wake Pawal. Lakini mtoto wake alikuja akamuuliza, dadi, kwani hujui dustbin? Vitu kama hizi zinafaa kutupwa kwa dustbin. Naona Inspector Pawal. Lakini Inspector Pawal alicheki akaona huyu ni mtoto wangu wa kike na hii barua ni kuhusu mtoto wa kike. Akaona yenyewe mtoto ni kama yule mtoto tu mwingine, na kwa hivyo akaamua yeye lazima ataweza kutoboa ukweli wenye ulikuwa unafichwa kwa ile barua. Licha na kuwa wakubwa wake hawajamwambia hivyo, lakini yeye aliamua lazima ataweza kutoboa siri na ukweli. Hebu tuchomoke ara za nyowe hizo basi, tukuje kupata manze fulani ambaye ako ara za nyowe hizi. Manze anajulikana kama vile Anushka. Asante sana Anushka mwenyewe ndio huyo maridadi.
भूलोगे।
Hali kadhalika upande wa nje kuna jamaa kwa jina la Rohana. Rohana kwa kura upande wa nje. Rohana ako kule hapa basi bila shaka pale upande wa nje. Asante sana. Wako hapa basi bila shaka pale na babu yake. Rohana wako na babu yake kura upande wa nje. Na kwa hivyo hapa basi alikuja akamfahamisha Rohana, alimfahamisha hapa basi babu yake kwamba na kwetu yeye wanaenda out wakiwa na Anushka. Unaona? Wanaenda out wakiwa na Anushka. Asante sana. Maridadi. Kwa hivyo Anushka aliweza hapa basi kuruhusiwa kuchomoka upande wa nje. Hali kadhalika basi Rohana yeye ndiye huyo akachomoka. Huyu ni babu yake Anushka. Weguka nitafia gashosho. Gashosho kariko ndukijethera na ihenya. Awe. Asante sana maridadi. Pozi kabisa. Tuchomoke ara hizo tukuje kupata kijana mwingine kwa jina la Varun. Varun ndiye huyu hapa basi ni Kabda. Kabda ni kumaanisha basi ni manono. Manono ni kumaanisha hapa basi ni magutu, yani magutete, magutete. Kabda ni mtu ambaye ni mnono. Wote ni mabeshte.
Rohan, Anushka na Varun. Na kwa hivyo wameamua kwenda hapa basi bila shaka pale out. Varun alifahamishwa na mamake awe mwangalifu, hata akichomokaga kwenda kutembea aweze kuwa mwangalifu zaidi. Tuchomoke araiza tukuje kupata manze mwingine kwa jina la Zoya. Zoya hapa basi bila shaka pale, Zoya mwenyewe ndio huyo. Zoya babake na mamake waliwachana. Na sasa Zoya huwaga mamake ako busy sana. Na Zoya ni broga, ni hawa watu upande wa kutumia hapa basi kuhaka. Kuhaka, hii ni mambo ya kikompyuta kali. Yani Zoya ni broga, ni mtu anashughulika sana na mambo ya kompyuta na kadhalika. Yeye mwenyewe ni broga. Lakini kila wakati wanaletana juu na mamake, mwanzo yako na kapete ambako ako na kwa aro zenye wizi, na kila wakati anauliza mamake, itakuwaje mimi na wewe tunajadiliana hapa basi bila shaka pale kwa Skype. Tuna Skype. Ni kama hatukae kwa nyumba. Mwanzo wewe tayari saa 9 usiku umeshaamuka hapa, basi unarudi kwa nyumba saa 7. Mimi hata nashindwa wazazi wangu, kwani ni kuni download walini download. Yani yeye anashindwa kwani wazazi wake walimdownload. Mwanzo babake na mamake walikosana na hali kadhalika bishi yeye wanakaga stara kama hiyo na mamake. Asante sana. Alright. Tukuja kupata naye Joe. Joe is a retired mogu. Joe aliweza kuretire na Joe hapa basi ni rafiki yake jamaa wetu Sunny Deol. Sunny Deol ni rafiki yake hapa basi Joe, na Joe ni retired police. Mwanzo wakati Joe aliretire walishikana na Sunny Deol wakatengeneza kitu kinajulikana kama vile hapa basi Satikam. Satikam ni organization fulani ya kutafuta ukweli. Unaona? Ya kutafuta ukweli. Sasa yeye anakaa hapa basi na bibi yake Rich anakuwa hapa basi bila shaka pale amezeeka, lakini yeye bado ni love boy. Asante sana. Ni kama dhera, lakini upande wa mapenzi ya bana machezo. Haka sasa hawa ndio unaona wanageuka wanakuwa masponsa. Ni kama dhera lakini kanajua mapenzi. Sunny Deol hapa basi na yeye ndiye huyo wololo yaye ashalala anakuja hapa basi bila shaka pale, yani kwa ofisi yake wanatafutaga ukweli. Unaona? Wanatafutaga ukweli kwa ofisi yake Sunny Deol, wanatafutaga hapa basi ukweli. Na kwa hivyo ukileta ripoti hapa ambao sio huna uhakika nayo, hawawezi wakaitangaza. Wao wanachunguzaga mambo ambayo ni ya ukweli kabisa. Sunny Deol kwenye organization ambayo inajulikana kama vile Satikam, wao hutafuta ukweli. Sasa hebu tuingie hapa basi bila shaka pale sehemu moja kama hii, tuingie hapa basi territory kama hizi, tukuje kumpata mdozi fulani ambaye anajulikana kama vile hapa basi bila shaka pale Rajiguru. Rajiguru mwenyewe ndio huyu. Rajiguru ako hapa basi bila shaka pale na selection ya mamanzi. Naona? Na Rajiguru huaga hapa basi ana kampani lake la utangazaji. Rajiguru.
Come on. क्या साहब, ये छोटे शहर की लड़कियां आगे बढ़ना तो चाहती हैं।
Kuna kamsichana kalikuwa hapa basi kakaambiwa kuja twende. Huku hao wengine wanamwambia wachana, huyo ni mtoto. Hapa basi sisi tuko hapa. Rajiguru. Na kuna mambo yaliweza kutendeka hapo. Tutakuja kuona basi ni mambo ya aina gani yenye yaliweza kutendeka ara zenyewe hizo. Alright. Tuchomoke kwake Rajiguru tukuje kumpata hapa basi bila shaka pale jamaa moja ambaye ni tajiri zaidi kwa jina la Raj Bansal. Raj Bansal ako hapa basi bila shaka pale na mtoto wa kike ambaye anampenda zaidi kwa jina la Ananya. Ananya ni mtoto wake hapa basi Raj Bansal. Na Raj Bansal anampenda sana huyu mtoto wake. Na sasa Raj Bansal ni mtu tajiri sana kupindukia. Unaona? Hii sasa ni birthday ya mtoto wake, ameita watu wote, wanamuziki kutoka kila sehemu. Unaona? Wacheza filamu kutoka kila sehemu, watoto wengine wa majirani na majirani wa majirani wa majirani wao, wote wameitwa za nyawa hizi wakuja kusherehekea. Amechinja twiga, akachinja ndovu, akachinja ndume, kondoo, sungura, kuku, kila aina. Keki imetengenezwa ndio yote yote ni keki, keki kubwa zaidi inatoshana kama nyumba. Keki, imagine keki inatoshana kama nyumba ya ghorofa 18. Keki ili kusherehekea keki.
Kusherehekea birthday ya mtoto wake. Kwa hivyo ni kutuonesha na ni dalili ya kuoneshana hapa basi bila shaka pale ni mtu ambaye ni tajiri zaidi. Nasikia hapa basi bila shaka pale ako na airport kwa nyumba yake, ako na swimming pool kwa kila nyumba yake ya kulala. Yani nyumba yake hapa basi kuna swimming pool mingi zaidi. Kwa hivyo yeye ni mtu ambaye ni tajiri zaidi. Na akiwa na utajiri huo wote basi ameweza kumsaidia hapa basi bila shaka pale jamaa fulani kwa jina la Kaka Sahib kuweza kuwa waziri juu ya utajiri. Yani ni mtu ambaye ni sonko. Unasikiaga sonko nani? Cheki. Hii ni swimming pool iko ndani ya nyumba yake. Kwa sababu tu ni birthday ya mtoto wake kumefanywa sherehe kubwa zaidi. Watu wamekuja wengi zaidi, wanamuziki kuchomoka kila sehemu, wamekuja ara za nyumizi na kadhalika. Huyo ni mtoto wake kwa jina la Ananya. Na sasa ako na mtoto mwingine kijana kwa jina la Kabil. Anapenda sana watoto wake. Mwanzo nasikia huyu mzee ni tajiri zaidi na anataka hapa basi huyu Kabil aweze kurithi hapa basi awe aweze kurithi utajiri wake. Alright. Mtoto wake kwa jina la Kabil. Sasa naye Kabil ametengeneza hapa basi department ya kuhack information. Information zozote zenye anaweza taka hapa basi mtoto wake ametengeneza, mtoto wake kwa jina la Kabil. Alright. Na sasa waziri wa usalama wa ndani Kaka Sahib ni rafiki yake wa kiti cha kwanza. Mwanzo yeye hata ndiye aliweza kumsaidia na pesa za campaign mpaka hapa basi Kaka Sahib akaweza kuwa home minister. Home minister ni kumaanisha yeye ni waziri wa usalama wa ndani. Cheki ako na uwanja wa chopa, ako mtoto wake hapa basi bila shaka pale ako na chopa. Imagine mtoto wake wa kijana ako na chopa. Kwa hivyo Kabila alikuwa na yeye hapa basi bila shaka pale kwa birthday ya sister yake alikuwa ameita mabishti vijana waweze kubebwa na chopa yao na kisha waende wakatumia madawa za kulevya. Ala, cheki maneno. Huyo sasa ni Raj Bansoro. Hii ni kukuonesha sasa hapa basi Raj Bansoro ni sonko. Raj Bansoro ni tajiri. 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 Hizi nyumba zote mnaona huku hapa basi ni zake. Hizi manyumba zote ni zake. Akona chopa. Just imagine chopa kwake venye ati wewe unakuaga uko na wheelbarrow, uko hisa kusina mofara, vitu kama hizo. Yeye akona chopa ndani ya nyumba yake, kuna uwanja wa ndege na kadhalika. Huyo ni Raj Bansal. Tuchomoke kwake Bansal tukuje kumpata sasa naye hapa basi Sunny Deal. Sunny Deal alikuwaga na bibi. Bibi akakufa. Na inaaminika wakati ambapo bibi yake aliweza kukufa hapa basi bila shaka wakati ambapo bibi yake aliweza kukufa hapa basi alikuwa na mimba na inasemekana mpaka yule mtoto aliweza kudedi. Sasa lile jambo hapa basi bila shaka pale nampiaga stress. Mwanzo wakati alipata habari ati bibi yake amekufa na mtoto wake amekufa, hapa basi alikuwa anataka kujua yeye mwenyewe shisha. Alikuwa anataka kujimaliza. Sasa akikumbuka yale mambo huwaga anampea stress sana hapa basi huwaga anampa mawazo zaidi. Huyo ndiye jamaa Reshtan kwenye Orosinimo, sio kasahau sana deal. Sasa hiyo ni stress. Wale wajaiona stress, stress inakaaga stare kama hiyo. Tule tu vitu unaona uto ndito stress. Unaona? Uto ndito stress. Watazamaji, nakwambia mimi naweza kukuonyesha mambo mengi zaidi, na sasa leo hii nakuonyesha stress. Hii ni stress, mawazo. Sasa jamaa ako na stress, lakini juu nyinyi hamwezi ona na waonyesha stress venye zinakaaga. Stress zinakaaga tu vitu kama uto, unaona design kama hiyo. Hiyo ni stress. Na mimi leo hii nimekuonyesha stress, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Leo nimekuonyesha stress live and direct. Wale ambao hamjaiona stress, tafadhali angalieni, fungueni macho yenu yote mawili ili kisha muweze kujionea stress. Mwanzo hizo ndizo stress. Sasa akipatwa na stress, huwaga anakuja mara moja anapatiwa dawa za kumaliza stress. Style kama hiyo. Mwanzo kulingana venye anapatagwa na stress, mpaka aliweza sasa bila shaka pale kutafuta girlfriend ambaye ni daktari ili awe anamalizia stress. Cheki, hizo ndizo stress mtazamaji, zinakaaga design kama hiyo. Na kuonesha stress leo hii live and direct. Wewe hujawahi ona stress, lakini mimi DJ Afro nawaonyesha stress venye zinakaaga. Hii ni kitu inabidi muweze kunipatia hapa basi zawadi. Mnipatie zawadi, na zawadi yenye mimi nataka ni switi ya kamuti. Switi ya kamuti muniletee. Tena vile vile hata mimi nafaa kuandikwa kwenye kitabu venye watu wanaandika kwa Guinness Book of Record. Hapa basi na mimi nafaa kuandikwa kwenye Chai Book of Record pia. Mnaona? Venye watu wanaandika kwenye Guinness Book of Record, hata mimi nafaa kuandikwa kwenye Chai Book of Record. Sasa enyewe aliweza kukuingilia hapa basi bila shaka pale yule daktari. Oi. Daktari anasikia vibaya zaidi, anaitwa Dr. Ria. Ili baada ya watoto wake, baada ya mpenzi wake kuiaga dunia, hali kadhalika bishi, na ikasemekana mpaka mtoto Pia aliweza kuiaga dunia mwanzo. Mpenzi wake alikufa akiwa na mimba, ikasemekana ati hata yule mtoto pia ameweza kukufa. Sasa yeye basi baada ya kukaa miaka mingi zaidi bila mtu, akatafuta mtu, ndio akatafuta basi Dr. Ria, na Dr. Ria anamshughulikiaga. Mwanzo anajua ile stories zinapatiaga huyu mtu stress. Ipo sasa tukuje kupata nao wana polisi. Kuna mtu fulani walichapa sana na wakamwambia akubali yeye ni muuaji. Okay, mimi ni muuaji lakini msinichape tena hivyo. Mimi ni muuaji. Kuna mtu ametandikwa na akalazimishwa kusema yeye ni muuaji. Kwa nini ametandikwa? Bas, nataka kukuonyesha. Ndio mtazamaji, nilikufahamisha huyu Sunny Deol wakiwa na Joe walifungua kampani inajulikana kama vile Satyakam. Satyakam ni kampani la kufanya uchunguzi na kupatia watu ukweli. Satyakam ni kampani la kuonyesha watu hapa basi bila shaka pale ukweli, yani kutetea wasio na nguvu. Sasa kuna mwanapolisi alikuingilia, yule mwanapolisi kwa jina la Inspector Pawal. Inspector Pawal akamwambia jamaa wetu, nyinyi tu ndio mnaweza hapa basaidia huyu mtu. Soma hiyo barua. Kuna mtu alifanya mauaji, lakini juu ako na connection. Na mbona ulikuwa umepasua pasua hii? Kumbuka mtazamaji, tuliona huyu mwanapolisi akipasua pasua ile barua na kisha ikokotwa na mtoto wake, na akasema yeye atasolve ile kesi, manake basi pia yeye ako na mtoto wa kike. Kwa nini alisema namna hiyo? Hebu tuone. Alright. Sawa sawa. Baada ya akina Sunny Deol kuletwa ile barua, waliamua kuja hapa basi Herald Media Group. Hapa kwa Herald Media Group ambayo inaongozwa hapa basi na Rajiguru. Unaona? Rajiguru. Rajiguru ndiye mwenye ile Herald Media Group. Rajiguru ndio huyu. Hey, habari zenyu? Ah, mmekuja kwa hii redio yetu. Haya, secretary akatoka. Secretary kutoka akasalimiwa, akakunjwa mkono na akafunikwa mdomo, kisha akawekwa kwa gunia akiwa amefungwa mikono sara kama hiyo, kisha hatimaye akasafirishiwa kwa dirisha design kama hiyo. Cheki. Wololo yaye. Akatoroa kwa dirisha ili secretary asijue ni nini ambacho kimetendeka. Wa fasta. Rajiguru ndiye mwenye ile Herald Media Group. Asante. Akabebwa na wengine. Hii ni operation, kisha akatoka. Secretary, tumeongea na mdozi wako, tumemaliza na tumetoka. Shishi, tumechomoka. Wa ala ashalala. Cheki maneno. Na kwa hivyo hapa basi bila shaka pale akachomoka star kama hiyo. Cheki maneno. Akachomoka design kama hiyo hapa basi bila shaka pale wakambeba na kuchomoka na yeye design kama hiyo shisha. Ashalala. Walolo yaye. Walimbeba na kuchomoka na yeye design kama hiyo. Ai, kisha hii sasa, hii ni organization ya Satyakam, na Satyakam ni organization kubwa zaidi, iko na wafuasi wengi zaidi, watu ambao hapa basi wanateteaga haki za wasiojiweza. Kisha baada ya yule mzee kubebwa hapa, ungedhani ati ni supermarket, na hii sio supermarket la Asha, hii sio supermarket. Hii ni pahali watu wenye wanaleta kinyolilo wanaletagwa, milango inafunguliwa stara kama hii, mkidhani ati ni supermarket. Huku ndani kuna basement. Cheki. Huko upande wa ndani kuna basement hapa basi bila shaka para sara kama hiyo. Na kwa hivyo aliweza kuchukua speed speed na kuteremsha upande wa chini design kama hiyo shasha. Aliteremsha upande wa chini design kama hiyo. Cheki. Aliteremshwa upande wa chini sara kama hiyo hapa basi akiwa amebebwa kwa gunia. Lakini je, wanamuuliza nini? Tulipata kuna barua ililetwa. Baada ile barua kuletwa, Sunny Deol akaisoma, akaita watu wake wa mikono. Baada ya kuita watu wake wa mikono, wakafika hapa basi bila shaka pale kwa Herald Media Group, wakamteka nyara hapa basi Rajiguru star kama hiyo, wakamteka nyara Rajiguru design kama hiyo shusha maridadi cheki. Sasa baada ya kumteka nyara walimleta kwenye basement ambao wanakuja kuhoji watu, na nataka ujue hawa sio wanapolisi, hichi ni kikosi cha watu hapa basi wa kutetea haki za watu, ni NGO, Non-Governmental Organization. Hii hapa basi bila shaka pale ni organization ambao hapa basi ni ya kivyao, yani wao, it is a NGO, Non-Government Organization. Alright, maridadi kamudhe aliweza kuchomolewa. Jina lake hapa basi ni Rajiguru. Rajiguru ni mtu ambaye ni tajiri zaidi. Mwanzo nasikia yeye ndiye mwenye Herald Media Group. Santa toka kuwa na hasira, ni mojo inywe nyinyi mnanijua, mnajua mimi ni tajiri pia. Mnanitaka nyara nyinyi mko kina nani? Ni nini nimefanya? Nyinyi ni polisi. Mnanijua? Mnajua mimi naweza tangaza hii mambo kwa redio.
Retired police अफसर अपने इन जोकरों के बलबूते पर
Hawa hata sio polisi. Wewe ulikuwa polisi kitambo, uliwacha kazi wana polisi. Kaa hapo. Usinigoge hiyo gumi ya hasira. I can go there with Irakara.
Naweza kukugonga na hasira usikie uchungu. Bas. Huyu ni daktari. Hapa kuna daktari mwenye mlicheza michezo na yeye. Uko na sister? Ulizaliwa na mwanamke? Huwezi ukakosa mtoto wa kike. Huwezi ukakosa makazi ambao ni wa kike. Unajua huyu dem jina lake ni Renu Sharma. Ulimrape? After kumrape akaandika hii barua. Akaandikia wazazi wake. Barua ndio hiyo. Baba yangu na mama yangu, watu wetu na marafiki wetu, watu wetu na marafiki wangu, mimi nasikitika sana nikiandika hii barua. Nilikuja hapa Herod Media Group kutafuta kazi ya utangazaji. Rajiguru akaniahidi nitapata kazi. Tukaitwa kwa party ya watu wenye wanafanya kazi kwa hii radio. Tukaenda basi kwa party. Lakini hatimaye Rajiguru akanishika cha nguvu, akaninajisi, akanilazimisha mapenzi yani kuninajisi. Sikuwa nataka. Aka break virginity yangu, akanifanyia kitu sijawahi fanya. Sikutaka kufanya hivi, manake niko na boyfriend. Nilishindwa nitaambia boyfriend yangu aje, itakuwa ni aibu kwa dini yangu, kwa desturi yetu na kwa familia yangu. Na ili nisilete hii aibu kwenyu kwa kuripiwa, kunajisiwa na kukataliwa na boyfriend yangu, nimeamua kujinyonga. Kwa herini. Rajiguru, wewe ndio ulifanya huyu demu ajinyonge.
Kwa guo bora mimi nilisikia venye nilisikia. Na sio mimi nilimuua, ni yeye alijiua. Utafanya nini?
Kichwa moja, mbili, tatu, nne.
Wewe ni mgumu kichwa.
Daktari, hii ni damu ya yule mtu alirepu huyo mtu. Na wewe ulienda ukaandikisha statement baada ya polisi kupiga kijana, kijana akasema yeye ndiye alirepu. Wewe daktari mkashirikiana. Hiyo ni makosa. Fanya hii damu. Na sasa hiyo kila kitu ana record. Unaona? Kwa hivyo sasa ili ukweli uliweza kudhihirika. Ikasemekana hapa basi Rajiguru ukweli umejulikana ndiye aliweza kurepu yule demu na akasababisha demu aweza kujiua. Waliweza kushirikiana hapa basi na yule daktari na wakashirikiana na mkuu mmoja wa wanapolisi. Kwa hivyo hatimaye hapa basi bila shaka pale wote waliweza kukamatwa. Wacheki yule mwanapolisi mwenye aliweza hapa basi kumwambia Pawal afiche ile barua. Hali kadhalika hapa basi bila shaka pale na yule daktari Rotekano pamoja na Rajiguru wote waliweza kukamatwa na wakawekwa ndani. Na ikasemekana hii ni kampani yake, kampani la Satikim ama organization ya Satikim limeweza kufanya ile kibarua ikiongozwa na Sanyo Dila. Sanyo Dila hapa basi akaweza kusemekana amefanya kazi moja mzuri zaidi, watu waliweza kufurahia zaidi. Rajiguru ameweza kuwekwa ndani, daktari wenye walishirikiana ameweza kuwekwa ndani, hali kadhalika bishi na yule mwanapolisi walioshirikiana na yeye waliweza kuwekwa ndani. Nakumbuka walikuwa wameshika boyfriend yake. Hawa wanapolisi walikuwa wameshika boyfriend yake hapa basi bila shaka pale yule Renu Sharma kale kamanzi kenye kaliweza kurepiwa, boyfriend yake alikuwa amepepetwa sana na akaambiwa akubali yeye ndiye alimrepu yule manzi, mpaka alikuwa amekubali kulingana na ile vita alikuwa amegongwa. Alright. Baada ya Rajiguru kuwekwa ndani, Raj Bansal yule tajiri yule multimillionaire alinunua ile redio yake. Herald Media Group ilinunuliwa na Raj Bansal. Mwanzo Raj Bansal na yeye ni tajiri sana tena zaidi. Kwa hivyo Raj Bansal aliweza kuinunua hapa basi bila shaka pale ile Herald Media Group. Raj Bansal ni mtu mwingine tofauti ambaye na yeye hapa basi ni tajiri zaidi. Mwenye aliwekwa ndani ni Rajiguru, lakini yule tajiri ni Raj Bansal. Hatimaye Sanodira alikuja kumtembelea hapa basi bila shaka pale ukipenda yule Joe. Alikuja kumtembelea Joe. Joe ndiye huyu. Joe nilikwambia ni lover boy we.
Hii ni mimi nimeletewa. Kumbe ameletewa zawadi, hataki wakule na bibi yake. Alala yaye.
You.
Jamaa wetu aliweza kukaribishwa manyumbani na bibi yake Joe. Elewa, Joe is a retired lieutenant of police. Joe no retired mwana polisi. Na kwa hivyo all the same alikuja kutembea hapa basi rashaka pale this time round, kwanza akajiwekea chakula wewe kulea to nini? Bibi yake akachukua yote. Agani nimuona wale ndirekwa. Akapo mtu atanaona sana. Kwani kunaona ni vibaya? Ha? Enyewe jamaa wetu akadai wacha mdhea kule. Wanaume ni chakula. Yeye ni uguo ukadetera. Unanitetea. Mimi naambiaga bibi yangu, mwanaume ni kukula chakula unashiba. Tumbo inakuwa imejaa.
आप खाना खाइए।
आपको जाना चाहिए इनके साथ, long drive, outing.
रिया, इनकी बातों में मत आना, इनकी हर बात के पीछे।
Anawekaga bibi yake vizuri zaidi, hata uwezi ukadhani ati ni kamudhea ambako kamezeeka. Hapana, unaweza ukadhani hapa basi Rasha Kapara ni kijana. Lakini all the same, hebu tukuje kuna venye mambo yaliweza kuparia mwanzo kwa runinga, basi inaonyeshana yule kijana akisema yeye ndiye alifanya mauaji boyfriend yake Renu, kulingana na venye alikuwa amepigwa na wanapolisi mpaka iliweza kuletwa kwa runinga hapa, basi yule kijana akidai yeye ndiye aliweza kumuua Renu Sharma, lakini sio kwa kupenda, ni ile kugongwa, aligongwa na wanapolisi na akaambiwa aseme yeye ndiye muuaji. Kwa hivyo ile story ilianza kuonyeshwa kwa runinga. Cheki. Wazazi wake wanaona ni kama mwenda wazimu, lakini anasema nifungeni, mimi ndiye nilifanya mauaji, nifungeni, mimi ndiye nilifanya mauaji. Kwa hivyo aliweza kuchukuliwa na kupelekwa hospitalini fasta fasta. Mwanzo kila mtu anajua si alifanya mauaji, lakini ile kugongwa, aligongwa na wanapolisi, aligongwa kiliseni kwamba anakubali akisema yeye ndiye muuaji, anadai yeye ndiye aliweza kufanya mauaji, anadai yeye ndiye aliweza kufanya mauaji, anadai hapa basi yeye ndiye aliweza kufanya mauaji na ni yeye muuaji na yeye ni muuaji, na anadai hapa basi yeye ni muuaji. Wodolo yeye washalala ai. Kwa hivyo anadai yeye hapa basi Rasha Kapara ni muuaji, anadai yeye ndiye aliweza kufanya mauaji na anadai yeye ni muuaji. Aish. Sasa wakati jamaa wetu aliona kile kitendo, akaona huyu ni mtu ambaye sasa amepatwa na shida za ugonjwa, mpaka yeye akameza dawa kabla masaa yake haijafika, akameza dawa. Lakini Dr. Ria anajua therapy yenye anapatiaga watu wenye shida kama hizi. Mwanzo hata Sunny Deol wakati alifahamishwa bibi yake na mtoto wake wameiaga dunia, alipatwa na stress kama hizi, na huyu Dr. Ria ndiye alikuja kumpatia hii hapa basi therapy.
Ajay को देखिए, का केस तो बहुत ही सीरियस था।
Akamwambia, mnaona huyu alikuwa na shida noma kuliko hiyo, alikuwa anakula chuma, alikuwa anashika chuma anaikula. Ai, wewe niki ndirenda kuria chuma, njoke thugune mahiga, njoke njikũrũkie na ũcũrũ wa thimiti. Unaona, alikuwa anasema ati yeye anataka kukula chuma, akule mawe na kisha atengeneze uji wa nini? Uji wa simiti. Just imagine, cement. Hivi ndivyo alikuwa anataka, lakini ni juu alipata hapa basi bibi yake na mtoto wake wamekufa. Kila wakati akimcheki Dr. Ria alikuwa anaona kama amemuona hapa basi bibi yake. Akipata sio bibi yake, anatokwa na wazimu. Sasa yeye alikuwaga na wazimu dedri wakati bibi yake na mtoto wake walikufa, yeye alikuwa na wazimu dedri kuliko zenye ziko hapa basi bila shaka pale na huyu jamaa. Lakini akatibiwa, akapewa therapy hapa basi bila shaka pale na Dr. Ria hadi akarudia hali yake ya kawaida. Sasa hiyo Dr. Ria alikuwa anaelezea wazazi wake yule kijana ambaye alikuwa boyfriend yake Renu Sharma ambaye aliweza kurepiwa. Sasa wazazi wake huyu kijana wanafahamishwa wasijari, kijana atapata nafuu. Chenye anahitaji hapa basi ni therapy. Kuna therapy fulani ambao hapa basi itaweza kumrejeshea hali yake ya kawaida. Wakati anaendelea kubonga na daktari, ndipo jamaa wetu alikumbuka hapa basi, baada ya kupolea miaka 14 gerezani. Sasa hii ni jamaa wetu hapa basi bila shaka pale Sunny Deol anakumbuka baada ya kupolea miaka 14 pale gerezani, hapa basi bila shaka pale ikafika siku ya kuchomoka. Siku yake ya kuchomoka wakati ilikaribia, Joe alikuja kumchukua wakiwa na mabeshte wengine kadha wa kadha. Hii sasa anakumbuka mambo ya miaka 14 iliyoweza kupita baada ya kuwekwa ndani na kumaliza miaka 14. Sasa anakumbuka kitu kama mwaka moja hivi ambao uliweza kupita venye alikuja kuchukuliwa na Joe. Amemaliza kifungo cha miaka 14 pale gerezani. Sasa Joe Alikuja kumchukua wakiwa na huyu daktari kwa jina Dr. Ria, walikuja kumchukua pale gerezani. Hii ni kitu kama mwaka moja hivi ambao umeweza kupita. Wakati alikuja kumchukua, aliuliza atafanya nini na hawezi akarudi kazi wanapolisi. Hapo ndipo alimwambia basi lazima atatengeneza organization ya Satikam ambayo itakuwa hapa basi inasaidia watu. Hiyo yote alikuwa anakumbuka. All the same hapa basi aliwaambia wazazi wa yule kijana wasije kuwa na wasiwasi, kijana atapona. Na wazazi pia waliweza kumshukuru mwanzo, kama sio jamaa wetu hapa basi Sunny Deol, kijana angefungwa hata kama alikuwa innocent, angefungwa gerezani hata kama alikuwa innocent. Hapa basi yule kijana angeweza kufungwa gerezani, kisha na maana hapa basi alikuwa mpaka amekubali ati yeye ni muuaji kulingana na venye alipigwa na wanapolisi. Siku iliyoweza kufuata kulikuwa na sherehe fulani ambao hapa basi bila shaka pale ilikuwa naweza kukabidhi wa vijana ambao wamekuwa hapa basi wa maana zaidi ara zenye hizi, vijana wenye wamekuwa maana zaidi ara hizi wanapatiwa zawadi. Kati ya vijana wenye waliweza kupatia zawadi hapa basi ni kuwemo Rohan, Anushka, Veran, hali kadhalika na Zoya. Na hapa ndipo waliweza kujuana sasa. Hapa ndipo waliweza kujuana wote, Rohana, Anushka, Verana na Zoya. Ala, Anushka anakaaga na babu yake. Na babu yake Anushka ni babake Sunny Deol. Nataka ushike ara zenye hizi. Anushka anakaaga na babu yake, na babu yake ni babake Sunny Deol. Na hapa ilikuwa hapa basi bila shaka pale ni community trophy. Kuna zawadi za vijana ambao wamefanya vizuri zaidi kimasomo, kimaendeleo, hapa basi mambo aina tofauti tofauti, kimichezo na kadhalika. Na basi kati ya wale vijana waliweza kupatiwa zawadi ni ikiwemo hapa basi Rohana, Anushka, Veran pamoja na Zoya. Zoya anakuwa ni broga.
Kamzee kalifika akasema mtoto wangu angepewa zawadi ya kukula keki yako alikiliaga wega muno.
Lakini hakupatiwa. Sasa hawa walikuja kubonga hapa basi na Sunny Deol. Wakaambia Sunny Deol, tunaonaga zile kazi unafanya, especially juzi uliweza hapa basi bila shaka pale kufichua siri ya msichana mwenye alikuwa hapa basi amejinyonga kwa sababu ya kunajisiwa na tajiri kwa jina la Raj Nguru. Ala Teki, Zoya anakuwaga ni broga na kwa hivyo ameweza kuhack kamera zote za area hii. Kamera ndio hiyo. Ikamletea Joe akiuawa mpaka yeye alistuka. Mwanzo anamjua Joe. Zoya sasa akaona huh? Ni nini? Akaita mabeshte wake akamwambia kujeni muone. Ai, ai, kumbe huyu mtu kabla hajakufa kwa ajali alikuwa amepigwa marasasi. Alipigwa marasasi na ndio mwili wake uliweza kusababishwa basi ukawekwa kwa ajali. Wakati tunajua huyu mtoto huyu ni Kabir. Kabir ni mtoto wake Raj Bansal. Raj Bansal ni yule multimillionaire yule anakopeshaga serikali pesa. Eh? Lazima tuambie polisi, lakini wakaambiwa hapana. Babake Sunny Deol, babu yake Anushka akadai hapana, hamwezi mkaambiwa na polisi na hata msimwambie Sunny Deol. Lakini sasa wamepata ukweli. Joe aliuawa na Raj Bansal, na zaidi mwenye alipiga marasasi ni Kabir. Unaona? Kisha mzee akamwambia news zinasema huyu mzee amekufa kwa ajali ya barabara, na sisi tumeona Joe alipigwa marisasi, tutafanya namna gani? Huu kweli lazima ujulikane. Sasa wenye walipanga ile mambo yote hapa basi bila shaka pale ni waziri wa usalama wa ndani ndiye kaka Sahib, wakiwa hapa basi na Raj Bansal, wakatumia gaidi wao kwa jina la Troy. Unaona? Sasa ndiye huyu Raj Bansal. Raj Bansal ndio walipanga hiyo mambo wakiwa na Home Minister, hali kadhalika wakatuma masenari kwa jina la Troy. Lakini kwa nini Raj Bansal achore plan isemekane ati Joe amekufa kwa ajali ya barabara? Hii ndiyo sababu. Tazama mtazamaji, Kabir ni mtoto wake Raj Bansal.
Na wakati mmoja Raj Bansal walienda hapa basi kuzungumza na Joe, lakini Kabir akakasirika akapiga hapa basi Joe marasasi. Cheki. Unaona? Hivyo ndivyo Kabir alipiga Joe marisasi. Na juu ni mtoto wake Raj Bansal, Raj Bansal akapanga na akachora venye ambavyo wataweza kusolve hiyo problem. Kusolve hiyo problem ni kusababisha ajali yenye watu wengine 10 waliuawa kwa ile ajali. Just imagine, watu wengine 10 ilibidi wakufe kwa ile ajali. Watu 10 wakakufa na Joe akawekwa kwa ile ajali ili isemekane ati amekufa kwa ajali. Ili hali hakuna ajali ilimuua Joe. Joe alipigwa marasasi na Kabir. Kabir ni mtoto wake Raj Bansal. Raj Bansal ni tajiri ambaye ni tajiri sana na ambaye Home Minister, waziri wa usalama wa ndani, ni beshte wa kiti cha kwanza kabisa wake Raj Bansal. Raj Bansal the multizillionaire. Wololo yaye. Sasa hapa ni kwake nyumbani huyu Raj Bansal. Raj Bansal ndiye huyu, anakaga basi na mamake pamoja na mke wake. Sasa aliita mke wake akamwambia, wacha nikwambie, huyu mtoto ulinizalia kitu baya sana.
मेरे डैड ने जो इतना बड़ा एम्पायर खड़ा किया है, ये जो हमारी लेगेसी है, इसे हमारा बेटा आगे नहीं ले जा पाएगा।
Mama akamuuliza kwani amefanya nini? Akamwambia ameua mtu. Huyu mtoto wako ameua mtu.
Shot मतलब?
Shot?
What do you mean by shot? उसे किसी को मार डाला?
Aliua mtu?
Yes.
Ndio. Gai oye. Wacha kusema gai oye, hii ni wewe ulizaa huyu mtoto. Ulizaa kitu mbaya sana.
नहीं देना।
Hii ni makosa yako. Eh? Unawezaje zaa mtoto ambaye ni muuaji? Kwa hii familia yetu hakujai kuwa na mtu ambaye ni muuaji. Hii familia yetu imekuwa familia ya watu matajiri. Sasa wewe umezaa mtu ambaye ni muuaji. Hii ni makosa yenu. Familia yenu lazima kulikuwa na muuaji. Juu kwetu hakujai kuwa na muuaji. Hii ni makosa yako. Hii yote ni makosa yako. Wewe ndio ulizaa huyu mtoto. Sasa umezaa muuaji. Mama akamwambia nani? Mimi. Kwa nini nilimzaa peke Nilimzaa peke yangu ndio uniambia ati mimi ndiye nilizaa muuaji? Eh? Hii makosa yote ni yako. Kwa sababu hata wakati wowote tukiwa na wewe tukitafuta mtoto unakujaga kama ni kuniua unaniua. Tulitafuta mtoto, ile style ulitumia style ya kukaa kama ni kuua unaua mtu. That's why ukazaa muuaji. Kwa hivyo kama kuna mtu anafaa kulaumiwa ni wewe. Asa makosa ni kwetu, hakujai patikana muuaji. Maza akamwambia ni wewe. Eh? Wewe ndiye umezaa madara.
Made him a murderer.
Madara. Muuaji. Soso alikuja kuomba, Mungu tafadhali saidia hawa watoto kwa sababu sasa taabu imeingia. Alright. Kumbe sasa nao wale watoi waliita babake Rohan. Babake Rohan ni wakili. Zoya akamuuliza sasa, ukiwa kama wakili utafanya nini?
तुम जानती हो ना मैं लॉयर हूं, करूंगा जो।
Mnajua mimi ni lawyer. Kwa hivyo nyinyi msiwe na wasiwasi. Walidanganyana ni ajali ya barabara. Sisi tuko na ushahidi wa kuoneshana kweli walimuua, na mimi ni wakili. Bora msiambie mtu yoyote hii mambo. Msiambie mtu yoyote, hata Sani Odili msimwambie. Mtaona venye hawa watu watawekwa ndani. Mimi ni wakili na najua kukabiliana na watu wa namna hii. Kwa hivyo msije mkawa na wasiwasi. Alright. Na ikawa ndivyo hivyo. Hivi ndivyo walimuua. Risasi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wa. Sasa ile video babake Rohan alimletea Raj Bansal. Alimletea Raj Bansal. Akamwambia Raj Bansal. Na Raj Bansal akamwambia, sisi hata hatukumuua Joe venye unafikiria. Hivi ndivyo tulienda.
अर्जी कर
Tukuwa na home minister tulienda tukapata Joe.
हो गया।
Tukaambia Joe, tunataka kujiunga na kikosi chao cha Satya Kam.
वर्दी
Lakini Joe akauliza, nyinyi mjiunge na mimi?
मुझे
Wewe home minister, kazi yako ni kusaidia waraguzi wa madawa za kulevya. Kazi yako ni kusaidia waraguzi wa madawa za kulevya. Eh? Na kusaidia mkora kama huyu. Hii ni file. Hata ni venye sijaanza kesi yenyu. Mtu kama wewe Raj Bansal umenyang'anya watu mashamba, mashamba, mashamba. Unauzia watu hewa, unawaambia ni mashamba unawauzia. Ndio, lakini nataka tu hii file tuchome, halafu tufanye kazi pamoja tukisaidia. Hakuna. Mimi niliwacha kazi ya wanapolisi, kwa hivyo sasa sifuati amri ya home minister na sitaki kujua utajiri wako umefika wapi, lakini nataka ulipe watu wote wenye umewanyang'anya.
Ai, siwezi walipa. Nitawalipa namna gani na mimi already ni tajiri? Si nitafilisika. Lazima ninyang'anye watu ili nitajirike. Akaambiwa basi, lakini na mimi nitahakikisha umewekwa ndani. Kikosi chetu cha Satya Kam. Wacha kuongelesha baba yangu namna hiyo, rĩu tũthĩna na tũrĩ itonga. Kahigaka. Wacha nikuuliza kijana, wewe ulizaliwa juzi, ulizaliwa juzi alafu nakuja kunishautia. Wacha kuninyoga na mikono nane. Hii ni mikono yangu mbili na sija kunyoga nikikushika. I am a retired police. Eh? Lakini alitoa bunduki akapiga Joe marisasi. Kwa hivyo wakili babake Rohan akaambiwa hivyo ndivyo Joe alikufa. Si ati tulikuwa tumepanga kumuua. Sisi tulikuwa tunataka atupatie file. Mwanzo kuna kesi zetu alikuwa anachunguza. Katika ile harakati Kabir akampiga marasasi akamuua. Kwa hivyo sisi hatukupanga kumuua, ilikuwa ni ajali. Sasa venye utafanya, najua umebakia na kopi ingine ya hii evidence, tafadhali tupatie. No, kai, sina kopi ingine.
Corporate.
We Gitonga giki Raj Bansal, mimi nimewaletea kila kitu kwa sababu nyinyi ni marafiki wangu. Uko na uhakika hujawacha kopi? Sijawacha kopi. Okay. Akaunti yako itatajirika. No tũngĩkaigua na kuomba tajiri. Sasa tajiri sana mpaka anapigwa magoti. Tajiri, na kuomba na nakusihi usinidhulumu, najua wewe ni tajiri, unaweza sababisha maisha yangu iishe. Tafadhali, na naona home minister yako hapa na ni rafiki yako, mnaweza nimaliza mimi, nawaomba tafadhalini mnihurumie. Okay, hawa watoto wanakaaga wapi? Wachani na mambo ya watoto. Ndio, lakini unajua lazima tuwe na surety. Lazima tuwe na surety tondu handu hau hoti hega, haya ni handu haria kulingana na venye ambavyo tunafikiria hii mambo sio mambo nzuri. Lakini tukawahi sikia kuna mtu ako na copy. Unaona venye uko na meno zote dhate tu utakuwa kibogoyo. Tutakufanya kibogoyo kipofu. Kinusa. Elewa, kibogoyo ni mtu mwenye hana meno. Kipofu ni mtu mwenye hana macho. Kinusa ni mtu mwenye hana mapua. Sasa walimwambia atamfanya kibogoyo kinusa kipofu. Kisha mwenye anasaidiwa ndiye huyu Kabir. Ni kijana ameelewa vibaya zaidi na anatumia madawa za kulevya. Sasa home minister naye ndio huyo anauliza sasa hii mambo ikajulikana tunaweza fanya namna gani? Tuliua watu 10. Watu 10 tuliua ili tuweze kuficha ati tumeua Joe. Eh? Eh? Huyu kijana wako atakuja kutuletea shida huyu. Huyu kijana wako atakuja kutuletea shida. Huyu kijana wako atakuja kutuletea shida. Mimi ni home minister, nafaa kuwa nikisaidia watu. Sasa badala nisaidie watu, niko hapa nikiua watu. Woi, kwa sababu ya hii kipi yako giki kige gutulehera shida giki. Hii kipi yako kitatuletea taabu. Eh? Na ujue Joe ni rafiki yake Sunny Odile. Na nakwambia Sunny Odile akijua ni sisi tulifanya hivi tutire mutwe. Nitwatunywo. Sunny Odile, wewe unanisikiza? Sunny Odile akijua ni sisi tulimuua Joe, maisha yetu itakuwa hatarini. Unafikiria hayo?
अरे कौन है यार मेहरा? मैं अपने बेटे के बारे में
Akamuuliza huyu ni nani unashinda ukiniambia Sunny Odile? Mimi ni tajiri. Haya. Yenyewe Sunny Odile haamini. Sunny Odile haamini ati huyu rafiki yake amekufa. Lakini amekufa kwa ajali ya barabara. Atauliza nani? Jamaa wetu atauliza nani? Ni inasemekana amekufa kwa ajali ya barabara. Ajali ni ajali na hakuna mtu aweza akajipata kwa ajali. Oh, yeah. Lakini Joe ni moja kati ya watu wataishi kukumbukwa kwa venye alijitolea, venye alifanya kazi na nguvu, venye aling'ang'ana na kadhalika. Huyu ni mtu ataishi kukumbukwa milele. Huyu ni mtu ataishi kumkumbuka milele daima. Okay. Naye ndiye huyu sasa Rohan. Rohan alikuja akauliza babake, hatujasikia habari ya Kabir akiwekwa ndani ama Raj Bansal. Kwani ulifanya nini na ile evidence tulikupatia? Nilipelekea Raj Bansal. Rohan akauliza babake, yaani huyo mtu badala ashikwe awekwe ndani, wewe ulimpatia evidence yake? Ndio, ili kuokoa maisha yako. Kuokoa maisha yangu? Kuokoa maisha yangu kwa kupatia mtu evidence. Daddy, ukasupport wauaji na sisi ni wa kikosi cha Sati Kam. Tumia. Mimi ni baba yako na nikiona kitu ni mzuri, ni mzuri. Mzee anaonaga mbali akuwa ameketi chini.
Pahali ambapo kijana kama wewe hata ukuwa umesimama uwezi ukaona, hata ukuwa juu ya mti. Sasa mimi nimefikiria noigwa. Muthuri ikarĩte thĩ onaga andũ araihu. Harĩa kĩtayo na kĩmũtĩ igũrũ gacũmbĩrĩ gĩtangĩona. Toningo. Mimi nilifikiria na nikafanya venye naona ni vizuri. Raj Bansal ndiye mwenye dunia saa hii. Hauwezi ukacheza na yeye.
Afraid of Mr.
Sasa alikuja kaita mabesti. Imagine baba yangu aliogopa Raj Bansal. Akampatia evidence. Imagine ati kwa sababu Raj Bansal ni tajiri auwe mtu na get away with it. Hapana. Babangu hajanibamba. Babangu hajanibamba. Hawa wazazi hawafanyi vizuri sasa.
You're right, Zoya. Pretending parents.
Akadai my father is a pretending parent. Lakini akadai, manzi wetu Zoya akadai I got another copy. What?
Yeah.
Niko na copy ingine.
What?
Mimi ni blogger na kwa hivyo lazima ningeweza kuficha na ningeweza kubakia hapa basi na copy ingine. Na sasa naye Rohana akadai hawatapatia baba yao tena. Hawatapatia baba yao. Kabiri naye aliitwa. Kaambiwa sasa kuanzia leo hii ulikaraga na shoguo. Utakuwa unakaa hapa na nyanya yako. Ndio ujue hii utajiri niko nao sio ya nyanya yako. Utakuwa unakaa na nyanya yako. Alright. Kila Jumapili Sunny Odile huwaga na kuja kanisani. Mwanzo Sunny Odile yeye mwenyewe ni Mkristo. Kwa hivyo huwaga na kuja hapa basi kanisani. Alikuwa amepatia moja kati ya mabishto wake simu yake. Sasa simu ikipigwa inakatwa. Na Zoya Broga, Zoya the Broga anataka kubonga hapa basi na Sunny Odile amwambie kitu ambacho ameona. Kabiri naye akaambiwa hujui kuheshimu nyanya yako. Haya, kuheshimu ni kuguza miguu, kuomba baraka. Hoi. Kegeke. Washa nikuambie kijana yangu, lazima ukuwe na hadafu. Oh, shosho ndukagie. Hataki hata kuongeleshwa na nyanyake. Sasa huyu alishindwa, mbona Zoya anapiga simu? Na kwa hivyo akadai, nataka kuongea na Sunny Odile. It is an emergency. It is an emergency. Na kumbe kuna mtu anasikiza ile simu. Kuna watu wanasikiza ile simu. Yeah, mupatie Sunny Odile. It is an emergency. Magaidi wake Zoya wanakuwaga na hacking system. Wale hack ile simu. Kuhack ni kumaanisha chenye ambacho Sunny Odile watabonga hapa basi na Zoya wao watasikia. Hiyo ndio maana hapa basi ya kuhaka. Bash. Alright. Check maneno. Na kwa hivyo jamaa wetu Sunny Odile aliweza kuchomoka upande wa nje. Wololo yaye kubonga na wala vijana mwanzo imesemekana sasa hapa basi bila shaka pale ni emergency. Alright. Wololo yaye. Ashalala. Sasa Manze Zoya alipiga simu akaambia Sunny Odile, mimi niko na evidence ya kuwa Joe aliuawa na Raj Bansal yule milionea, yule tajiri, na nataka kukupatia ile evidence, na magaidi wanasikia. Okay, mko wapi? Tuko hapa kwa college. Wakaruzi, okay. Mnajua Taj Mall tupataneni hapa kwa Taj Mall.
Let's go. Guys.
Bash, twendeni kwa Taj Mall. Magaidi na wao sasa wamepata habari kuna evidence. Raj Bansal ametokwa na wazimu. Na unaona waliweza kuhack simu zao. Kwa hivyo popote ambapo hawa wanaenda, magaidi wanawafuata kimitambo. Magaidi wanawafuata kimitambo. Mwanzo waliweza kuhack simu zao. Wololo yaye, washalala, wafuatwe shasha, wafuatwe. Magaidi wakiongozwa na Troy wakatumwa. Why? Magaidi wakiongozwa na Troy na wakatumwa, na this time round kwanza wakatumwa na mapikipiki shasha. Wanataka hiyo hard disk. Wanataka hiyo hard disk. Mwanzo wamepata habari kuna hard disk yenye iko na evidence na ndiyo tu yenye ambayo basi imebakia. Home Minister akapigiwa simu. Pia alikuwa kanisani.
Income tax.
Unaoya niki unaoya? Unaomba nini? Nataka uite polisi wote waambie waweze kufunga milango yote na barabara zote na huyu jamaa aweze kutafutwa na kampani la Sati ya Kamri iweze kuzingirwa na kikosi cha wanapolisi, internet zote na simu zote zenye zinapigwa zidirectiwe kwangu, na hiyo useme kuwa kama home minister mara moja. Hey, sasa ikasemekana kampani la Satyakam lake akina Sunny Deol lizingirwa na wanapolisi. Kisha kama akapigwa, wewe wakili, Uliniambia hakuna hard disk. Utakiri. Gutiri, na hiyo nao watoto wako nao ni gani? Nataka upigie kijana wako umwambie walete hiyo hard disk pale nilipo. Juu kama hautafanya hivyo ninaua hao watoto wote wanne. Why? Jangili ametokwa na wazimu sasa Raj Bansal. Wana polisi wakapigwa simu. We, Bila kuuliza ni kwa nini, kwa makosa ambayo ni makosa inachunguzwa na seri hii. Hii ni mambo ya siri ya kiserikali. Uende Satyakam uzingire mara moja, wanapolisi wazingire Satyakam na huyu jamaa aanze kutafutwa, Sunny Deol aweze kutafutwa mara moja, awekelewe makosa yoyote yenye wanapolisi watafikiria mnaweza. Sitaki kujua ni makosa gani mtamwekelea, lakini mtafute tu kimakosa hivi mumsingizie na awekewe wanted, na mara moja muweze kufunga kampani yake. Sasa wanapolisi hawajui ni kwa nini, lakini home minister anajua ni kwa nini. Wa. Sasa vijana wanafuatwa. Cheki.
We, hebu pigia Anushka. Eh?
क्या?
Umwambie hiyo hard disk yenye wako nayo tafadhali wailete.
Neke.
Kwa sababu watauawa. Raj Bansal atawaua bana. Raj Bansal atawaua. Na already Raj Bansal ameshatuma magaidi wake. Kwa hivyo mara moja hapa basi Anushka aliweza kupigwa simu. Akaulizwa mko wapi? Akasema pale walipo. Akaambiwa tafadhali leteni hiyo hard disk. Na muweza kuileta haraka kwa sababu munacheza na muuaji na ni tajiri. Woi, na atawaua atawamaliza, mjue chenye ambacho mtafanya. Chungeni sana na mjue chenye ambacho mtafanya kwa sababu huyu mtu ni muuaji na kuwaua ni dakika moja. Kuua mtu ni kama kuchinja kuku. Lakini roho analikataa. Akadai never. Sisi tunapatia Sunny Deol. Lazima huu kweli ujulikane. Ndio sasa huu kweli wao tu wanne ndio wanajua. Wao tu wanne ndio wako na ile evidence. Na ajabu ni kuwa magaidi wako na wao bumper to bumper. Makusha. Majangili wako na wao bumper to bumper. Cheki. Majangili wako na wao bumper to bumper. Ololo yaye. Kwanza waliwafikia. Oye watoi. Wakazingirwa na majangili wake Raj Bansal.
कौन है ये सब?
Tutafanya nini sasa? Chuma. Kio kikavunjwa. Wanataka kuwachomoa, wakaanza kufungua. Ai, lakini Manza aliumisha huyu. Kumbe akaondoka, kuondoka. Rohan akachukua dinga akajua bash. It is now a matter between life and death. Hapa sasa ni katika hali ya kufa na kupona shesha. Hapa ni katika hali ya kufa na kupona. Cheka maneno. Hapa ni katika hali ya kufa na kupona. Wololo yai. Hapa sasa ni katika hali ya kufa na kupona, na sasa hamuna lingine ambalo linaweza likatendwa. Hamuna lingine ambalo linaweza likafanywa shesha. Cheka maneno. Wololo yai. Hamuna lingine linaweza likafanywa ama likatendwa. Shalala. Wololo yai. Cheka maneno. Wae. Aish. Majangili sasa ni kuwafuata. Cheki. Majangili wanawafuata shasha. Magaidi wanawafuata shasha kagua.
Destroy your SIM cards. Akshay,
Huku akampigia hapa basi jamaa wetu na kumfahamisha venye situation zilivyo. Na yeye akaita hapa basi mabeste fulani. Akaita mabeste fulani ambao wako na msupport. Akamwambia nendeni hapa basi kwa Tajmo mkasaidia hawa watoi. Maisha yao iko hatarini. Majangili na wao ndio hawa wanawafuata videtri zaidi. Majangili shasha wanawafuata vinoma zaidi. Majangili wanawafuata vinoma zaidi. Asalana wololo yaye. Majangili wanawafuata vinoma. Wanataka ile hard disk shasha. Maskini Rohan, maskini Anushka, maskini Varun, maskini Zoya. Majango shasha wakiongozwa na Troy. Ashalala hadi kwa lile building ambalo walikuwa wamefahamishwa hapa basi bila shaka pale wafanye nini? Waelekee na jamaa wetu Sunny Deol. Sunny Deol yeye yako nyuma bado hajafika. Majangili wameshawafikia tayari. Majangili wameshawafikia tayari. Wala ai. Wow, kule upande wa basement. Salala hawajui wafanya nini. Dinga ndilo hilo limeinuliwa stara kama hiyo. Kwa bahati ya Mungu kukapita gari lingine karibu watupwe kule chini wakauawe. Kukapita gari lingine inaenda shughuli yake ikapita na gari za magaidi stara kama hiyo. Makosha. Wa dinga likasimamishwa na jiwe. Rohan, Varun, Zoya, Anushka. Dinga haliwezi likaguruma. Sasa ni wachomoke. Chukua kadogi kake fasta fasta hapa basi Zoya, na kisha hatimaye waweze sasa kuchomoka mbio mbio, kisha na maana hapa basi bila shaka pale sasa tiko seo sio kuzuri hata kidogo. Sasa ni wachomoke kuhepa shisha. Check maneno, wachomoke kuhepa, wahepe wote wanne shisha.
Wote wanne watafanya nini? Majangili chini, majangili juu, kila pahali kuna magaidi. Cheki, kila mahali kuna majangili shasha. Upande wa chini kuna majangili, upande wa juu kuna magaidi. Watafanya nini? Na kila pahali sasa wamezingirwa na magaidi. Woye, juu chini magaidi. Lakini waridai, we won't give up without a fight. Na juu magaidi wanakuja na hapa chini kumewekwa mkeka, tunaruka sisi wote pamoja kwenda kushikwa na magaidi. Wakajiachilia liwalo na liwe, wamejiwachilia liwalo na liwe salala. Akajitega mguu maskini mwanzo wetu Anushka akaumia mguu. Anushka ameumia mguu na majangili wameona hivyo. Sasa majangili wakaona kama watoto wanaruka, pia sisi tunaweza tukaruka hapa basi juu ya hii neti shasha, pia sisi tunaweza tukaruka. Majangili kwenda kuruka, hawa wakakata neti. Cheki mwanzo majangili wameamua kuruka wawafikie. Cheki magaidi kuruka, wana wao wakakata neti. Asanta magaidi, asante zaidi. Wenye walikuwa na zenye wizi wakaanguka, lakini majangili wakaitishwa wengine wengi wafuate akina Anushka shasha. Zoya, Anushka, wa Varona, Rohana, Tabu. Majangili wako hapa lile building hapa, basi liko na CCTV, kwa hivyo wanaweza kuwafuata wale watoi. Wa Troy ndiye kiongozi wa majangili. Troy shasha. Ai, watafanya nini? Hawajapata mtu wa kuwasaidia maskini. Chenye wako nacho tu wanaweza tumia ni kare kadogi. Hapa kuna ma CCTV. Wakipata walinzi wanaopatia pesa kidogo, hiyo story zinaisha. Wakakuja mpaka kwa control room sasa. Kwa lile building wako sasa kwa control room, wanaweza fuata wale watoi. Salala. Leo wanatumia chapaba na wanatumia pesa. Leo inasemekana pesa na mvunja mlima. Okay, kujeni. Sisi tumetumwa hapa basi tuje tuwasaidie, tumetumwa na Sunny Odile. Tukuje tuwasaidie, kwa hivyo kujeni. Sunny Odile ametupiga simu tukuje tuwasaidie. Faster faster. Lakini sasa CCTV zinawaona kwenye wanaenda kufichwa, wanaonekana. Hiyo ndio makosa. Na unaona wameumia maskini wale watoto wameumia. Lakini majangili hawana huruma na wao, magaidi hawana huruma na wao. We, fungeni supermarket faster faster. Lakini kwenda kufunga supermarket, right on time, majangili wakafika. Rohana kaambia wale wengine, wenze, itabidi tuhepe sasa. Majangili wameshafika, itabidi tuhepe. Wenye wanajaribu kusaidia wanapepetwa. Sasa ni vijana wetu waweze kuhepa sasa. Vijana wetu wahepe. Ni kubaya, ni kunoma sasa. Ni kubaya, ni kunoma sana tena zaidi. Lakini itabidi waweze kuhepa, hawana otherwise. Chana na mimi. Hala. Kabda. Faster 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 faster, chomokeni chomokeni na kufunga milango speed. Asante sana, kisha funga na kamba, weka kamba. Maridadi. Twende bado. Wow. Lakini wakaona hapa kuna ma CCTV. Rohan akawaambia, enyewe hawa watu wanatuona na CCTV. Tukitaka tusikamatwe kama nyenje, tutawanyike. Kila mtu ajaribu ahepe kivyake. Hivyo tu ndio tunaweza tukasaidiana. Kila mtu ahepe kivyake ili tusikamatwe sisi wote kama ng'ombe. Mohano guo. Zoya shesha. Anushka naye ndiye huyu na ameumia mguu. Wa Anushka ndiye huyu na ameumia mguu. Wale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 . Majangili nao ndio mbele yake jangili. Kwenda kuwepo upande mwingine jangili mwingine. Oi Anushka. Anushka alikamatwa na ati ili iwe onyo kwa wale wengine maskini wa Mungu, aliwekelewa chuma. Cheki. Shikwa kisha chuma patwa moja kwa ule ule mguu ambao umeumia. Wekwa kando. Maskini Anushka. Zoya hakuamini, Rohan hakuamini, Varun hakuamini. Ndenda magũthwo biũ kwanza ona ndaramenya wega angĩamba gũthaini ũyũ. Yo simu ili kusije kukawa na evidence. Na wao wana control hii room, kwa hivyo kila evidence wanaficha. Maskini Varun kabda wetu, mbele nyuma magaidi. Ako kwa escalators, ako kwa escalators, mbele nyuma magaidi, akajiwachilia kwa escalator moja. Yeye na yake maskini aliteremushwa. Oye, kufika chini akakamatwa. Makusha. Ikasemekana pia agongwe na maskini anavunja damu kwa kichwa chake.
Chake kinavunja damu, maskini wa Mungu woye yai. Upande wa juu Zoya, mbele gaidi, nyuma gaidi, kando gaidi. Zoya akadai na yeye hatakubali kukamatwa. Baiskeli baiskeli baiskeli, kabla jangili hajafika, na jangili kiko na mbio, jangili ako na mbio. Salala manzi akaumeria anajionea akiwa kwake nyumbani hapa basi kila kitu yule jangili kwa jina la Raj Bansal. Raj Bansal anajionea akiwa kwake nyumbani. Mashallah. Cheko maneno. Kijana wetu na yeye ndiye huyu hapa basi bila shaka pale Rohan. Rohan mbio mbio kuzubaisha majangili. Sasa hapa basi bila shaka pale Zoya alimuona. Zoya alimuona. We Rohan, ruka. Rohan, oe ni aje? Dandia hiyo kamba. Santa. Kisha akateremka hapa basi bila shaka para speed speed, cheki. Teremka design kama hiyo hapa basi bila shaka para mbio mbio. Wakakalia baiskeli. Kisha hapa basi chukua baiskeli na kuhepa shisha. Santa sana. Lakini majangili wakaambiwa chukueni pikipiki mfuate hawa watu. Chukueni pikipiki mfuate hawa watu. Ala, kwani iko nini? Wafuatwe shisha. Salala. Jangili moja ye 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 akashika hapa basi akashika ile baiskeli. Wewe tutakuuma. Akateremka na Zoya wakusha. Zoya akamwambia Rohan, wewe hepa wachana na mimi. Hepa wachana na mimi. Hepa. Majangili wamekuwa wingi. Basi ahepe sasa. Mwanzo tayari hapa basi bila shaka pale sasa naye Zoya ameshakamatwa. Zoya ameshakamatwa. Sasa ni kijana wetu afuatwe sasa Rohan. Rohan. Rohan ndiye ndume lenye linawasumbua wale majangili shisha. Maskini manza ashakamatwa. Rohana. Rohana. Mbio mbio. Sanana. Rohan mbio mbio. Ulele yaye. Rohan. Na sasa makosa ni kuwa majangili wako na pikipiki. Yeye ako na baiskeli, majangili wako na pikipiki. Na majangili wako wengi na yeye ako peke yake. Tegwa. Tegwa kagonga kioo. Gonga kioo, fanya sima sote anguka upande mwingine, maskini wa Mungu. Makosha. Na bado wakaamuka na kuumeria. Kapita pale kuna uzoka makompyuta la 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 la, akawachenga chenga 1 2 3, akawachenga chenga 1 2 3 4 5 6 7, akawachenga chenga ingine 1 2 3. Kuna kitu alifanya hapo, tutakuja kuona ni nini. Akakaa hapo akafanya kitu fulani na kisha akachomoka. Kisha kuchomoka sasa akawarukia wale magaidi, akaanguka vibaya, kumaanisha pia yeye akakamatwa. Maskini wa Mungu, toto wateke wa yote wanafanya ili kuokoa makosa yenye yaliweza kufanywa hapa basi bila shaka para na Kabil. Watu walikusanywa na wakawekwa raizo. Lakini baada ya kukamata watoto wote na kuwaweka design kama hiyo, Home Minister na ndio akamwambia hapa basi nimeweza kufanya venye uliniambia. Lakini right on time jamaa wetu Sunny Odil alikuingia na mabishto wake, Sunny Odil na mabishto wake wakaanza kuvamia magaidi, kuvamia magaidi, chap chap, faster faster. Sunny Odil na majangili wake ama na mabishto wake, Sunny Odil na mabishto wake, kisha faster faster hapa basi bila shaka pale kuchukua watoto na kuweka ndani ya dinga speed speed. Vita ya sekunde 15. Vita ya sekunde 15. Cheki, kuchukua watu hii kuwaweka kwa dinga na kisha kuzubazuba hivi hivi hapa basi shamra shamra hapa basi kufumba na kufumbua macho. Troy akapigana na mtu mmoja, watoto wako kwa dinga na kisha hapa basi bila shaka pale jamaa wetu amechukua watoto na ameenda na amechomoka. Raj Bansal akatokwa na wazimu shisha. Raj Bansal alitokwa na wazimu shisha. Wololo yaye. Raj Bansal mwanzo na kuambia aliweza kutokwa na wazimu. Wa shalala. Wako wapi? Wametoka kwa building na kamera zenyu ziko tu kwa hii building. Wa nataka hawa watu wakamatwe. Nataka hawa watu wakamatwe.
Akshay, call Riya.
Wakapiga headquarter ya internal security. Wewe, nataka kamera zote zidirectiwe kwa ofisi yangu. Jueni nani?
ये national security है।
Hiyo inasema hii ni mambo ya national security. Ati tajiri, tajiri mugani? Hakuna mtu isipokuwa president. Isipokuwa tu president na DJ Afro. Hakuna mtu mwingine anaweza sema ati kamera zidirectiwe kwao nyumbani. Kwani wewe ni nani? Anauliza yeye ni nani, anasema ati yeye ni tajiri. Akauliza tajiri wa wapi? Tajiri wa kuguni. Sura hii. Alright. Ndio alikuwa anataka aweze kuwaona wakuwa barabarani.
Jamaa wetu na yeye Zubaisha Troy sani kama hiyo. Zubaisha Troy. Wow. Lakini akina Troy wako na wao hapa basi bumper to bumper. Wako na wao hapa basi rashaka pale bumper to bumper. Ala, na akina Troy wako na tu kamera, kwa hivyo akina Troy wakiwa hapa mdozi anajionea. Mdozi anaona venye wanafuata jamaa wetu. Wow. Jamaa wetu naye ameamua kuepesha watoi. Na kisha wanasababisha hapa basi jam barabarani sana kama yuri kutupanisha majangili. Wanataka kutupanisha magaidi ambao wanawafuata. Check maneno. Rrrr, anatumia watu wake wanafunga barabara, unaona? Magaidi yo yo yo. Zubaishwa. Ke mwina wishili muli aige. Nyinyi mnacheza poka. Mko watu wengi. Jamaa wetu akachomoka. Troy.
No sir.
Umewapata? Hapana mkubwa. Mtu tajiri kama mimi. Lakini hata jamaa moja wake wa kazi alimwambia ni datiga Fita Mokolino ndiye huyu. Alimwambia yenyewe, mdozi, nimekufanyia kazi ya ubroga miaka mingi zaidi, lakini sasa nimeanza kuona uko na ujinga. Sikuwa nadhani unaweza tumana watoto waweze kutandikwa. Kids.
मैं 5 साल से यहाँ पे आपके लिए कॉर्पोरेट जासूसी और हैकिंग कर रहा था, वो ठीक है सर
Sidhani kuna mtu ako na ujuzi wa hali ya juu kufanya hacking kama mimi kwa ile kampani.
ना?
Lakini mimi sikuwa natarajia unaweza fanya ugaidi wa kuchapa mpaka watoto. Venye umefanyia watoto umefanya nione ni kama brother yangu ama sister yangu anatandikwa stare kama hiyo. Nimewacha hii kazi. Atwati gawira. Alianza kupepetwa na Kabiri. Kabiri kashikwa na mamake. Nani mwingine anataka kuacha kazi? Huyo achinjwe faster na nipikiwe supu yake. Kabiri akadhani, akadai Fita Mokolino apikwe supu. Ataikunywa. Hey, wale wengine kusikia unawacha kazi unapikwa supu, wae, hawakutaka mchezo. Wololo yaye asharala makusha. Watu na wao basi waliweza kuchukuliwa moja kwa moja na wakapelekwa hapa basi rashaka pale hadi kwa maskani ambaro hapa basi ni pale ambapo wataweza kufichwa. Oye yae. Jamaa wetu haamini Sunny Odile kuona venye ambavyo hapa basi hawa watoto ambao ni mabeshte wake walijiona hivi karibuni wakawa mabeshte wake na kadhalika na kadhalika. Hapa basi wamefanyiwa kitendo kama hicho na Raj Bansal. Wakati walifika, Dr. Ria alianza kuwapa hapa basi huduma za kwanza. Dr. Ria alianza kuwapatia first aid. Dr. Ria alianza kuwapatia hapa basi bila shaka pale huduma za kwanza design kama hiyo. Dr. Ria anawapatia hapa basi bila shaka pale huduma za kwanza. Alala yaye ashalala. Wow. Sasa walikuwa kwa mcho pale wamekaa, hakuna mtu anaweza jua, lakini wanapolisi wameseize, wanapolisi wamezingira basement za Satyakam na wakaanza kuhoji watu. Sasa kampani na Satyakam, wafanyikazi wa Satyakam na masponsors na masupporters wa Satyakam wanashindwa watafanya namna gani? Wewe ni minister na badala ujue venye tutakamata huyu mtu unakuja kufikiria, unafikiria nini? Ambia wizara zote za utangazaji zisije zikatangaza chochote ambacho Sunny Odile atasema. Ambia kampani zote za internet zisidownload chochote bila kutuarifu. Na nyinyi mahackers, nataka muhack kompyuta yake Rohan, Anushka, Vera na Zoya, muzihack ili tuweze kuiba zile information ambazo wako nazo. Sasa disk iko wapi? Lakini Rohan alikuja akaambia jamaa wetu Sunny Odile, disk mimi sina, kwa sababu wakati nilikuwa ninafuatwa nilipata pahali naweza ficha ile disk, na hapa ndipo niliweza kuficha kwa ile supermarket, kwa sababu niliona huenda wa majangili wakanikamata wanihoji niwaambie pahali disk ilipo. Kwa hivyo tafadhali iendee. Unaona? Ikabidi sasa jamaa wetu Sunny Odile aiende ile hard disk yenye kuna ile information, na akachomoka mbio mbio. Cheki, ndio huyo sasa Sunny Odile alichomoka mbio mbio. Wakati aho shisha jangili na yeye anatumia mbinu zote na nguvu zake zote hapa basi Home Minister anatumia nguvu zote zake Home Minister kuhakikisha hakuna pale ambapo jamaa wetu ataenda, na kuhakikisha hakuna TV ama radio yote yote itaweza kutangaza ile information. Hakuna kampani hapa basi bila shaka pale ya internet yenye itaweza kuruhusu ile video ianguke kwa video zao. Wow. Na kampani la Satyakam limezingirwa na wanapolisi, watu wanahojiwa, hawajui wanaulizwa nini. Aish, wololo yaye. Sasa wanapolisi hapa basi wanakamata watu wengine hata wanawaweka ndani.
Wanapolisi wametengeneza information za uongo. Wanapolisi wamezuia hapa basi bila shaka para wizara za utangazaji ziweze kutangaza ile habari moja kwa moja. Wameleta mambo mingi zaidi. Wanahanda watu bure. Kampani la Satyakam watu wanahangaishwa bure kabisa kwa sababu ya amri yenye Home Minister yule Mr. Kaka Sahib ameweza kupatiana. Sasa watu wanauliza, tunaulizwa nini? Tunaulizwa nini?
Mumbai से बाहर निकल।
Uhakikisha hakuna mtu hata mmoja atajua nini kinaendelea. Jaribuni kutafuta makosa ya kuwekelea watu. We, ni kitu tunaulizwa nini? Tunaulizwa nini bana? Eh? Tunaulizwa nini? Makosa gani imefanya? Iko wapi search warrant? Iko wapi court order? Lakini hawataki kujua. Hawataki kujua. Wololo yaye. Wao hawataki kujua, wao wanasema tu hapa basi ati kuna mambo wanachunguza. Sasa wanapolisi walianza kuelezea kwamba na kweti Sunny Deol na watoto wanne ikiwemo hapa basi Rohan, Anushka, Varun na Zoya ati wamekuwa wakitumia ujuzi wa kompyuta kupora pesa za watu. Unaona?
हाँ है, लेकिन ये सारा चक्कर जो हुआ है ना।
Sasa wazazi wao walikuwa gara zenye wizi. Wazazi wa kina Rohan, Anushka, Varun na Zoya wanauliza ni nini watoto wetu wanaulizwa? Ha? Ni nini kinafanya watoto wetu? Na sasa kila kitu wakibonga, babake Rohan anabonga na magaidi. Mpaka alipigia magaidi. Mbona mnaambia wana polisi wadanganyane story kuhusu watoto wetu? Ilikuwa sasa hapa basi watoto kati watoto wote wanne, Rohan ni mtoto wake yule wakili. Kwa hivyo wakili anauliza mbona mnasingizia watoto wetu makosa yenye hawajafanya? Kumbe karibu sana kompyuta zao zijulikane pahali zilipo. Kompyuta yake Sunny Deol karibu julikana pahali ilipo na wale mabroga. Karibu julikana pahali ilipo na wale mabroga. Kwenda kujulikana pahali ambapo ilipo, hawa wakaidisconnect kutoka kwa stima. Wakaitoa kwa stima. Unaona wakaidisconnect, access denied. Hawakuweza kuihack. Unaona? Magaidi wake Raj Bansal hawakuweza kuihack. Nerua wangeihack wangeweza kujua pahali wamejificha.
I've tried my best.
Yeah. Nimepiga hawa watu lakini wamekataa kusema pahali Sunny Deol alipo.
Them.
Okay. Uwa wawili ili hao wengine waogope, we goja.
This is the best solution you could think of?
That's a Nazi way, Dad.
Akamwambia it is a Nazi way. Tunafaa tuue wawili ili wale wengine waogope watuambie chenye wanataka. Babake akamuuliza hujatosheka kuua? Uliua juu, angalia ile taabu umetuletea. Ai dadi usiniletee, unajifanya kama hujaiua watu na ulisababisha ajali watu 10 innocent wakakufa. Si ndio? Unajifanya tu hujaiua watu?
Because we are running business here. कोई crime syndicate नहीं चला रहा हूं मैं।
Just keep quiet now. You keep quiet, Kabir.
I have got people killed for tactical reasons.
Hatuwezi tukaua watu bure. Akaambia babake uliua watu ukasababisha ajali ilionekane kama John kufa amekufa. 10 innocent people wakakufa. Na usiniletee, unajifanya mzuri, unajifanya mzuri kitu gani?
खाना लग गया है।
Dadi bwana mnapiga makelele. Anatoka koda ya rolimu. Hebu ongea na yeye shosho. Ambia dadi akuje tukule. Punde si punde, kumbe watu wake waliweza kuona pale ile hard disk iliwekwa.
And here's what
Mduzi akaitwa akaambiwa ndio hii hard disk. Huyu kijana hakuenda nayo, aliiweka hapa. Ndio huyu akiiweka hapa. Very, very good. Ambia Troy, shida imeisha sasa. Ilikuwa shida yake ni hard disk. Mwanzo kuna evidence yenye inaweza kumletea taabu sana tena zaidi. Walala yaye. Sasa hata hakushughulika na mambo ya mtoto. Shosho akamdanganya, hey, dadi amesema atakuja kukula baadaye, sisi tukulage na tusimumalizie. Troy akatumwa. Sasa ajabu ni kuwa wakati Troy alifika, kabla yani Troy afike, Sunny Deol akafika. Cheki. Kai. Madukoe, tiga kuoya please. Wacha kuchukua. Akaichukua. Wewe tiga, wacha. Ni akioya. Lakini all right on time Troy akafika. Anataka hard disk. Na magaidi wengine wengi wanataka ile hard disk. Kitanje cha baina ya Sunny Deol hapa basi bila shaka pale na wana majangili. Majangili wanataka ile hard disk na wataki mchezo. Magaidi wanataka ile hard disk na wataki mchezo. Sunny Deol maskini anaonwa wo wololo yaye. Sunny Deol aliwanza na yeye. Sura nyinyi. Kabidhiana na wao proper. Asanta. Weka wao kando. Toka na wewe. Maridadi kisha mwenye amechukua hiyo hard disk atapenda. Mwenye amechukua hiyo hard disk atapenda na ni wewe. Hard disk chini. Kitanzi sasa baina ya Troy. Na Troy ni mercenary. Why?
Troy ni masenari. Kitanzi sasa baina ya Troy na Sunny Deol. Hapa pashi barashaka paro kipenda sasa ni kitanzi. Walalalalalalalala. Ashalala. Weka kwando. Okay, unaona ni kunyiha. Ambuka bwana. Unapigwa na venye unakulaga chakula mingi. Akachukua bunduki. Karibu ampige risasi ya macho. Mlio wa risasi ukapita hapa basi kando ya jicho ya jamaa wetu hadi akahisi kitefutefu. Aha. Ametupa focus, ametupa mbao maskini jamaa wetu. Na jangili anakuingilia, na this time jangili ameambiwa hata akiweza kumpiga marasasi ampige, lakini aweza kuchukua ile hard disk. Jamaa wetu naye akajisikia na akaamuka na akachomoka. Jangili naye ni kufuata na anatumia bunduki. Weka kwa mfuko kisha twende shisha. Wafuate na wako na mabunduki, chunga. Majangili wako na mabunduki, na this time round wameambiwa kifaulu kumpiga marasasi wampiga marasasi. Huyo akateremka. Kumbe nyumba za huku babati ni mbaya. Waliteremka na moja kati wa magaidi hadi upande wa chini, na kisha hapa rashika pale pato ambao santa, kisha fashta fashta, na jingine anafuata upande wa Ravash. Troy na Troy akiamua kukufuata ni kimoda. Troy shasha. Troy akiamua kukufuata ni kimoda. Mwanzo ni wale wanafuataga kufuata na watake kujua kwa barabara shasha. Adisk ndio jangili anataka. Chunga kukanyangwa jamaa wetu, na jangili ako na bunduki. Hard disk ndio Troy anataka barabarani shasha cheki, na Troy anataka ile hard disk na hataki kujua. Troy anataka ile hard disk manze, na hataki kujua, hataki kujua Troy, hataki kujua Troy. Ashalala wololo yaye, Troy hataki kujua, anataka hard disk ikaanguka. Cheki jamaa yetu kwenda kuichukua. Chunga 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 chunga, aichukua tayari ndio, lakini hapa basi bila shaka pale sasa ameishikilia na mkono, na Troy anamfuata na anamiminia marasasi, akahandwa, akagongwa na Nissan lingine. Maskini jamaa wetu. Hard disk kwa barabara. Hard disk sasa iko katikati mwa barabara. Wololo yaye. Na jamaa wetu anajificha hadi chini ya magari juu ya kuogopa kupigwa marasasi hapa basi bila shaka pale na Troy. Wow. Kipii kikacheki kaona kama ni mandazi. Hey, naleti dadhi we. Kuna kipii kilicheki kikaona hard disk inakaa kama mandazi. Cheki. Ila kile dadhi we. Jamaa yetu kwenda kuchukua lile idadi kikachukua. Kipii kilichukua hard disk kikidhani ni mandazi. Ile idadi we. Ile ni nani? Ni idadi iliyomoneka gumu kwenda kikanyang'anywa, ukanyang'anywa naye jamaa wetu akafika right on time. Akagonga gaida akamweka kando na akachukua hard disk na akaumeria nayo. Salala. Ololo yai ameshachukua ile hard disk hapa basi na akaumeria nayo jamaa wetu shasha. Maridadi. Fasta fasta. Chukua dinga fulani mara kwa gara zenye wizi. Jangili vile vile chukua dinga fulani mara kwa gara zenye wizi. Rudisha lingine nyuma na kisha kumfuata jamaa wetu Sunny Deol shasha. Wow, Sunny Deol fuatwa sara kama hiyo. Lakini jamaa wetu hataki kujua, jamaa wetu hataki kujua mwanzo ameapa hapa basi bila shaka pale ile hard disk lazima aende nayo. Jangili na yeye ndiye huyu anafuata unyama. Jangili anataka hard disk. Jangili shisha yeye anataka hard disk na anamfuata jamaa wetu unyama. Anamfuata jamaa wetu unyama na hataki kujua yule jangili shisha. Ashanala ajali barabarani. Wow. Ai. Na bado jamaa wetu Sunny Deol na Umeria nyuma yake basi kufuatwa kinyama, nyuma yake kufuatwa kinyama na yule jangili. Adedededededede washalala alalayaye why Sunny Deol. Hii hard disk ndiyo iko na evidence yenye itaweza kufanya hapa basi bila shaka pale Raj Bansara Mortibirionia akamatwa na kuwekwa ndani. Hii ndio inaweza mrevenge ya Joe Ashalala na majangili. Hey, wanasikia jamaa yetu atakaa na ile hard disk, wanatokwa na wazimu. Wow. Jamaa yetu alicheka kona hapa kumefungwa juu kunapitaga gari la moshi, akaamua kurisk. Pita na ukuta na uchunge, kuna gari la moshi hapa. Dinga likaguza upande wa Ravash likawekwa kando. Aish, makusha. Dinga limeguza upande wa Ravash likawekwa kando. Lakini jamaa wetu hapa basi na ni mtu ambaye anajulikana sana kwa vitendo nzuri sana zenye amewahi fanya kuokoa na kuweza kutoboa siri za watu.
Jangili akachomoka kwa dinga lake, jamaa wetu naye akachomoka kwa dinga lake. Na hapa kuna gari la moshi. Fasta fasta. Jamaa wetu akaona chenye atafanya ni kujiseti kwa lile gari la moshi. Jangili akamuona, kwa hivyo akamfuata. Cheki. Chunga sana Sunny Deol, mwanzo umefuatwa. Chunga sana Sunny Deol, mbele hapa basi yule jangili anakufuata. Jangili anakufuata, itabidi uchunge sana tena zaidi. Ashalala, hard disk ndio hiyo. Hii ndio imebeba mambo zote. Ile hard disk ndio imebeba kila kitu. Watu wakaanza kudai hai ndio Sunny Deol, eh? Jangili na yeye vile vile upande wa ndani. Wow. Jangili anafuata stara kama yuna na bunduki. Sunny Deol hana habari, jangili tayari kaingia kwa lile gari la moshi. Chunga marasasi. Chunga sana Sunny Deol, chunga kupigwa marasasi. Jangili akaanza kufyatua marasasi. Ndipo jamaa wetu alicheki akaona upande mwingine kuna gari lingine la moshi ambalo linapita. Cheki. Kuna gari lingine la moshi ambalo linapita. Kwa hivyo ikabidi aruke kuhatarisha maisha, akagonga ukuta lakini kidogo akajishikilia. Alelelelelelele. Ashalala. Hakika nikuponea, aliponea chupuchupu jamaa wetu. Patiwa mkono, santa sana, pano pano wa juu, anasaidiwa na raia. Lakini ajabu ni kuwa jangili alifanya vivyo hivyo na ameshafika tayari. Jangili ashafika, wakaanza kumshambulia sasa. Anataka kumuua na achukue ile hard disk. Toka. Sasa ni kitanzi baina ya Troy na jamaa wetu Sunny Deol. Kitanzi baina ya Troy na Sunny Deol. Washalala. Wololo yaye. Kitanzi baina ya Sunny Deol na Troy. Elelelelelelele. Ashalala. Cheko maneno. Ai. Na ni ndani ya gari la moshi. Ni ndani ya gari la moshi. Huku sasa ni kitanzi. Cheki. Alalala. Maskini jamaa wetu, chunga kutolewa mdomo. Pata na wewe. Chukua. Troy ni masinari na ni jitu ambalo ni hatari kubwa. Pata moja, mbili, tatu. Walalalalalalalala. Unanikata. Ha? Wewe. Unanikata na chuma. Madon. Kafu. Kafu. Troy alikataa. Unakataa kitu gani? Nimejaribu kukutorokea nikitaka amani, lakini umekataa. Nikajaribu kutoroka uachane na mimi, ukakataa. Sasa nitafanya nini? You are looking for war. War is death. And if you are looking for death, I'm gonna give you death for sure. Alimnyonga hadi kumaliza. Ana angedu. Nikatoroka ukanifuata. Nikatoroka tena ukanifuata. Nikatoroka tena ukanifuata zaidi. Lazima ningekuua. Mwanzo it's either I kill you or you kill me. Naye Kabir mtoto wake hapa basi Raj Bansal, yeye anajisukumia tu madawa za kulevya.
Sir आपकी
Mwili wa Troy ulipatikana akiwa ameuawa na kampani la radio la Herald Media Group likadai litachunguza ukweli na the last minute litatangaza ukweli hadharani kwa watu. Kampani la Herald Media Group lilidai litaweza kutangaza ukweli, ingawaje litadanganya hapa basi bila shaka para Raj Bansal ati haliwezi likatangaza chochote, lakini hili kampani lilidai litachunguza ukweli na mwishowe litatangaza ukweli. Hata hivyo walimdanganya Raj Bansal ati wao hawatatangaza ripoti yoyote mbaya kumhusu. Unaona? Ili lisifungwe. Mbele Raj Bansal anatumia nguvu zake Home Minister kufungisha maradio na matv zero zingine zote. Jamaa wetu aliweza kufika sasa na ile hard disk. Unaona? Aliweza kufika na ile hard disk na kupata hapa basi bila shaka pale wana mabishto wake wote wawili.
रिया उन्हें हॉस्पिटल लेकर गई है, but she is on way back.
पर यहाँ क्या हो गया ये सब?
Sir वो बंसल हमारी लोकेशन ट्रैक करने वाला था, इससे सब।
Akafahamishwa watu hao watu wameshachukuliwa na wakapelekwa hospitalini, kisha na maana basi walikuwa wameumia hapa basi hapa na pale na kadhalika na kadhalika. Ala, akafahamishwa watu wa kikosi cha Satya Kam wanavamiwa, wanatandikwa na wanapolisi na kadhalika. Bas, video ndiyo hiyo. Sasa yeye hakuamini kuona venye Joe aliuawa kinyama. Hakuamini. Hakuamini kuona venye Joe aliweza kuuawa kinyama. Mwanzo yeye hakuaga ameona ile video.
Sasa ni wakati anaiona. Akidhani ati taabu zimeisha, hapo hapo sasa naye Dr. Ria akaanza kumhadithia venye alipeleka watoi hospitalini akina Rohan, Anushka, Vera na Zoya, lakini majangili wakaingia wakawachukua. Cheki, hivi ndivyo waliweza kuchukuliwa na magaidi watoi wote wanne. Cheki, majangili walikuingilia hospitalini wakawachukua watoto wote wanne na wakawachia daktari message, uambie Sunny Odile alete hiyo hard disk. Mwanzo asipofanya kama venye ambavyo ninamwambia, hawa watoto wote wanne nitawatambariza. Na kwa hivyo ni afanye poa, aniletee hiyo hard disk. Failure to which watoi ninawatambariza. Sasa ni Dr. Ria anamfahamisha jamaa wetu Sunny Odile. Na sasa ni wakati tu Sunny Odile ameona venye ambavyo Joe aliweza kuuawa. Alidai hapana manzi, hapana, never. Raj Bansal, Joe na venye tumekaa na yeye tukaanzisha na yeye Satya Kama Organization, kisha mkamuua design kama hii unyama, mkampiga marasasi ni kana kwamba hapa basi yeye siyo mtoto kazaliwa na binadamu. Sitaki kujua, lakini venye mumefanyia Joe, hata mimi nitawafanyia vivyo hivyo. Nitolee kopia hii hard disk. Lazima hii habari ienezwe kila pahali. Raj Bansal lazima tumpige kisiasa wakiwa na huyu home minister. Toa copy. Toa copy tuweke kwa internet. Toa copy tuweke kwa internet, hakuna lingine tunaweza tukafanya. Wameua Joe. Walisababisha ajali ya watu 10 na wameua Joe. Tunawezaje kuwasamehea? Tunawezaje tukasamehea wakiwa wamefanyia Joe kitendo kama hiki? Sitaki kujua kama wataua watoto, wacha wawaue. Sitaki kujua kama kuna watu wengine watakufa. Joe alikuwa mtu, wale watu 10 walikufa kwa familia walikuwa watu. Sasa hawa watu na wao lazima tuweze kuwa expose. Nitolee copy tuweke kwa internet faster faster. Lakini Dr. Nia anamwambia no. No, mimi wewe nike kwani umegoa wapigwa makofi ili aweze kurudi. Akaambiwa sikiza. Watoto ni innocent na watakufa. Rohan, Varun, Anushka na Zoya watakufa. Wapatie hii hard disk. Tuokoe maisha ya watu wanne. Akidai hata Joe ni binadamu na aliuawa. Waliua Joe kinyama, wameua Joe kinyama, wamemuua Joe. Tunajuaje hata tukiwapatia hard disk hawataua watoto wote? Huh? Tunajuaje? Wanawezaje ua Joe star kama hiyo? Na kisha watengeneze ajali ya kujitengenezea. Mama akamwambia hapana. Tuokoe maisha ya hawa watoto. Tuokoe maisha ya hawa watoto. Watoi nao ndio hawa oye. Walijaribu kusimama na ukweli, lakini ile taabu wamepata hawajawaiona. Mkurabangi alikuja ndiye huyu Kabil. We, ciana ici. Te ciana no korwo ni uria wi mugima. Alipata Rohan. Akaanza kumtesa. Mlikuwa mnadhani sasa ati mtakuwa heroes?
यही सोचा था ना?
Ha? Mlikuwa mnadhani mtakuwa heroes? Mlikuwa mnadhani sasa ati nyinyi mtaheshimika sana, mumeweza kutoboa siri. Wacha nikuambie venye pesa imegeuza hii story. You are all wanted for hacking people accounts.
Money laundering और account
Mnafanya account hacking, mnaiba pesa za watu, mnapeleka kwa account zenyu. Hapo ndipo pesa zetu zimetufikisha. Tumeambia wanahabari watangaze hivyo, na sasa you are all wanted. Mtaenda jela. Kijana, ushaenda jela?
Najua venye watu wanafanyia wakienda jela. Oh, wachana na yeye. Haya, haya, haya. Unataka kupigana? Oh, hata umenikumbusha nimekaa sana bila kupigana na mtu. Umenikumbusha nimekaa sana bila kufight mtu. Sasa tunapigana na wewe. Mazi anafinywa mguu, anapiga nduru. Maskini Anushka. Sasa ati ndio kupigana na yeye, cheki. Anashikwa. Nituro wewe, nitukuro waturarwa. Oh, ye. Rohan ameshikwa design kama hiyo. Tunapigana na wewe. Wewe! Dutu. Babake alimuita kwa amekasirika sana. Unafanya nini? Tukurwaga na kandeo. Itakirigite kurwa na mundu. Nani amekuambia mpigane na yeye? Tulikuwa tunapigana na mnapigana kitu gani? Akapigwa na yeye akapiga babake kofi. Haya, mamake akakuja bio. We, unagoga baba yako kofi? Eh. Nimekaa sana bila kupigana na mtu, nataka kupigana na mtu. Kwani wewe umekosa adabu namna gani? Yaani unataka kupigana baka na baba yako? Kama ni mtu umepata, kama unataka kupigana si uende wrestling. Eh? We nyokoa we, nyokoa. Haya. Mpaka mimi unataka kunipiga? Kwa deni huko mkuwa na bwana yako. Haya. Haya. Na akavunja kioo. Nimevunja, mnunue ingine. Nimevunja. Gorai kegi. Lakini shosho, mamake Raj Bansal akamwambia, sikiza, chukua huyu mtoto umuweke ndani. Unaweza kuwa unampenda sana, lakini najua atakuletea shida mingi zaidi. Wakati mwingine gereza huwaga ni ya kurekebisha makosa ama tabia za mtoto kama huyu. Au mukuru nduraria wega. Yani Raj Bansal anampenda huyu mtoto wake, lakini mpaka nyanyake Kabil anamwambia Raj Bansal, chukua huyu mtoto awekwe gerezani, atiwe adabu. Mwanzo asiyefunzwa na mamake hufunzwa na ulimwengu. Lakini wapi?
Ajay Mehra Kriplani के घर जा रहा है।
Hakusikia. Ripoti zikafika. Sunny Deol wanaelekea pahali fulani. Ripoti imechomolewa na babake Rohana. Ripoti imechomolewa na babake Rohana kwamba na kweti Sunny Deol wanaelekea pahali fulani. Wakati alipata habari pale mapakina Sunny Deol wanaelekea, alijua sasa hii ni nafasi mzuri zaidi. Unaona? Akaamua kuchagua mtu mmoja amtume. Akachukua watoto wote wanne stara kama hiyo. Anatafuta mtu wa kutuma. Wewe umepigwa sana. Wewe na wewe umeumia mguu. Wewe na wewe siwezi kuamini. Wewe umenona, wewe ndiye tunaweza tuma. Magutane makuruta wira. Wewe juu umenona ndiye tutatuma. Lakini mamake Raj Bansal hafurahishwi kamwe na kitendo chenye Raj Bansal anafanya. Hafurahishwi kamwe, hafurahishwi hata kidogo na vitendo zenye hapa basi Raj Bansal anafanya. Hata kama ni tajiri, hafai kuwa anafanya mambo zingine. Wacha sasa naye Sunny Deol afike hapa, kila mtu we, wako wapi watoto wetu? Mamake
हमें भी आपके
wazazi wa kina Rohana, Anushka na Varun na Zoya, wako wapi watoto wetu? Tuambie pahali watoto wetu waliko, tuambie pahali watoto wetu waliko, tuambie pahali watoto wetu waliko tafadhali. Tunajua kutuda motige kile, nitawaambia namna gani na nyinyi wote mnaongea. Akwambia mnajua Joe aliuawa na Raj Bansal, ndio tunajua, na kama alimuua hiyo sio kazi yetu. Sisi chenye tunataka ni watoto wetu. Akwambia chenye ambacho magaidi wanataka ni evidence. Akaambiwa sikiza, wacha kushinda ukisema ati evidence ya watoto wao. Mmoja kati hao ni mtoto wako. Anushka ni mtoto wako. Anushka ni mtoto wangu? Sinakumbuka nilikudanganya ati huyu mtoto niliokota nikaamua kumlea. Ndio, uliniambia. Akamwambia wakati bibi yako alikufa, mtoto wako hakukufa. Lakini kulingana na venye naonago kuwa na kisirani, nikakudanganya ati bibi yako na mtoto wako amekufa ili huyo mtoto akae na amani. Nilikudanganya bibi yako na mtoto wako amekufa. Lakini bibi yako ndiyo alikufa, but mtoto wako hakukufa. Na hiyo ndio imeishi kumpatia stress. Ati yeye alisababisha kifo cha bibi yake na mtoto wake. Lakini aliambiwa this time round life Aliambiwa na babake Anushka ni mtoto wako. Kwa hivyo sio watoto wao tu unaokoa, hadi mtoto wako unamuokoa. Ni traf kidogo hapo basi ya nguvu za umeme. Alikuja, unataka kusema Anushka ni mtoto wangu?
आपने छुपा के रखा क्यों? क्यों छुपाया मेरी बेटी को?
क्योंकि मुझे उसे
Akamwambia ndio nilikudanganya hapa basi, mimi ndiye nilikudanganya ati mtoto wako alikufa, kwa sababu nilijua mtu yoyote akiwa karibu na wewe anaweza kufa. Brother yako alikufa kwa sababu alikuwa rafiki yako, magaidi wakamuua. Bibi yako alikufa kwa sababu alikuwa bibi yako. Sasa singetaka kukuambia uko na mtoto mwanzo, pia angekufa. Wewe ni mtu ambaye kila wakati ni fujo, kufurugo, ukitetea haki za watu, kila mtu mwenye ako karibu na wewe huaga anakufa. Sasa hebu angalia hawa watoto akina Anushka, Varun, Zoya, Rohan wamekuwa marafiki wako, sasa wako taabani. Na ndio sababu nikakwambia Anushka ni mtoto wako. Sasa punde si punde, mimi sitaitaka mambo ya ukweli tena. Wacha watu waambiagwa mambo ya uongo. Ni nani huyu? Varun. Varun alikuingilia, mimi tafadhali nataka kuwa muongo, sitaitetea haki tena. Kama ukitetea haki unagongwa namna hii. Oh, angalieni nilikuwa nimenona, sasa angalia venye nimekonda. Nipatie hard disk niwapeleke. Ndivyo wamenituma nipatie hard disk tafadhali niwapatie. Mambo ya haki, kusema ati sijui nini haki sitaki tena.
Sir, please sir, sir, sir. Sir, please sir. Sir, we can't take it anymore, sir. Sir, please, hard drive, sir. Sir, please sir.
ये लो।
Thank you, thank you sir. हटो मामा, हटो। मुझे मेरे फ्रेंड्स को बचाना है मामा।
Wakampatia. Jamaa yetu wakati alipata habari Anushka ni mtoto wake, pia alikubali kupatiana ile hard disk. Alikubali kupatiana ile hard disk. Akadai basi kuacha hard disk ipatianwe. Wakati naye mamake hapa basi bila shaka pale yule Raj Bansan alikuja kucheki watoto, alipata watoto wameondolewa na akapata kuna damu. Akamwambia wacheni kunidanganya. Mwanzo wanamdanganya hakuna kitu mbaya wanafanya. Mimi naona kuna jambo lisilo nzuri ambalo mnafanya. Jamaa yetu akaanza kuimagine Anushka venye aliwabeba stara kama hiyo, venye ameishi hapa basi na Anushka. Hajawahi jua Anushka ni mtoto wake. Mwanzo yeye alidanganywa ati bibi yake hapa basi alikufa na mimba yenye alikuwa nayo ule mtoto akakufa, lakini sasa ameambiwa live and direct, Anushka ni mtoto wako. Na ndio sababu akapatiana hapa basi hata ile hard disk design kama hiyo faster faster. Ili kisha waweze kuendea hapa basi bila shaka pale yule mtoi, waweze kuendea hapa basi bila shaka pale yule mtoi. Ala maridadi pose kabisa. Yani ili watoi waweze kuachiliwa. Watoi waliweza kuachiliwa basi style kama hiyo. Usiniguze dadi. Rohan hataki mambo ya babake. Rohan akakuja akapata jamaa akamwambia, sikiza, sisi wote tumewachiliwa isipokuwa Anushka. Magaidi wamegundua Anushka ni mtoto wako. Juu kuna mtu wako hapa mwenye amewaambia kila kitu chenye kinatendeka hapa, magaidi wanajua. Juu kuna msaliti. Kuna mtu mmoja msaliti kati yetu. Na ni ndugu iko hapa nyuma yangu, baba yangu. Ni mande ndugu. Pole. Pole sasa itatusaidia na nini? Kamwambia ni babangu ni msaliti. Na jangili amenipatia simu. Mtoto wako ndiye huyo. Hey, mtoto wangu. Yaani mtazamaji, babake Rohan ameweza kuwafanyia setup moja mbaya zaidi ili tukuokoa maisha ya mtoto wake. Magaidi hawangejua Anushka. Magaidi hawangejua Anushka ni mtoto wake hapa basi Sunny Deol. Lakini babake Rohan ndiye wakati ambapo hapa basi bila shaka pale alisikia na akapata habari kwamba na kweti Anushka ni mtoto wake Sunny Deol, aliweza kupigia magaidi simu na akawaambia. Wakati hard disk ilipatianwa, aliweza kupigia magaidi simu na akawaambia. Na ndio sababu hapa basi majangili waliweza kugundua na kujua kwamba na kuita hapa basi bila shaka pale Anushka ni mtoto wake Sunny Deol, na wakaweza kubakia na mtoto wake Sunny Deol. Kwa nini wabakie na mtoto wake Sunny Deol? Kwa sababu wanajua Sunny Deol ni mtu wa kuchunguza ukweli, na sasa wanataka hapa basi bila shaka pale kumsurutisha. Hiyo habari siwaisikika, hiyo habari siwaionekana, hiyo habari ishie hapo.
Na asipofanya hivyo watamuua mtoto wake. Ndio sababu hapa basi bila shaka pale hata wakamwachilia aweze kubonga na mtoto wake, yani aweze kubonga na Anushka. Uko Anushka namuuliza kama umekuwa babangu, umekuwa wapi? Nawezaje ishi kukuita uncle na kumbe wewe ni babangu? Alafu dakika ya mwisho ndio nasikia tu wewe ni babangu. Pole sana mtoto wangu. Hapana, wewe sio babangu. Ungekuwa babangu ungebehave kama babangu. Hapana, huwezi kuwa babangu. Ungekuwa babangu ningesikia na ningejua wewe ni babangu. Itakuwaje saa hii ndio unaniambia tu wewe ni babangu? Ha? Itakuwaje saa hii ndio unaniambia tu wewe ni babangu? Mimi sidhani wewe ni babangu. My dear, I'm your father. Hapana, mimi siamini. Siamini.
We, wacha hivyo unalia. Huyu mtoto wako ataishi na mimi.
Baba Rais, nimekupatia hard disk yako na hakuna hard disk ingine niko nayo. Nipatie mtoto wangu. Huyu tu ndio kitu ambacho niko nacho.
Ndigukune. Ni mwana waku no ndigukune.
Oye, please, please. Ndagusaisa.
Oh, ni mtoto wako lakini sitakupatia.
Oye, nani nipatie mtoto wangu oye?
No ulera, ndigukune. Unalia sasa, unalia kitu gani? Mimi sitakupatia mtoto.
Maka wewe nipatie mtoto wangu, wewe acha kucheza na mimi. Sitaki kucheza na kitu kama hiyo wewe. Watu wachakataa na kitu ya mtu, unaweza kataa na wallet ya mtu.
Nimekwambia sitakupatia. Unaigua we? Na wewe shirie mwana watu gutorania na bũrũri ũyũ. Sitakupatia huyu mtoto wako. Nitakaa na yeye hapa kwangu. Atakuwa kama mtoto wangu ili wakati hiyo mambo itaonekana na mimi nimuue. Bye.
Watu washakataa na vitu za mtu. Kuna mtu mwingine alikataa na shamba yangu na akaichukua akaihamisha kutoka Kitegera akaenda akaongeza kwa shamba yake ingine iko Kiserian. Unaona? Mimi sikumuuliza. Sasa huyu anakataa na mtoto wangu. Lakini Shosho naye alikuja akasema patianeni watoto wa wenyewe. Wewe Raj Bansal, mimi sikuzaa mtu mwizi wa watoto.
We nyokwa witũ nĩ ũgũkira we.
Ati nyokwa wanyu. Yaani unaiba mpaka unaiba watoto wa watu.
Kwani umekuwa ina gani? Nakagwira nyokwa witũ. Hiyo ni mambo ya watu wazima. Wewe ni shosho, shughulika na mambo ya toshosho. Thiĩ kamweretho vitu kama hizo. Lakini mambo ya wanaume wachana nayo. Siwezi nikapatiana huyu mtoto.
Oh, kwa hivyo sasa wewe ni mwizi wa watoto? Eh? Wewe ni mwizi wa watoto. Mtu akiiba mtoto wako unaweza sikia na
ati mtu aiba mtoto wangu. Da ndariona ũrĩa angĩona. Mtu hawezi cheza na mtoto wangu.
Okay, kama huwezi taka mtu acheze na mtoto wako, basi wacha kucheza na mtoto wa wenyewe. Chukua huyu mtoto mregeshee wazazi wake. Ni wa nini mtoto?
Ke nini? Wewe shosho thiĩ gwĩ shosho we. Thiĩ kamweretho shosho, shosho thiĩ kamweretho. Enda ukafanya, enda ukachone chondo. Enda ukafanya kushona chondo wewe shosho. Shosho enda ukafanya tu, enda ukapike kamukimo, enda upike kamukimo. Twara shosho gwĩ tũcũcũ tũrĩa tũngĩ. Twara shosho gwĩ tũcũcũ tũrĩa tũngĩ. Waambia shosho aende kwa tũcũcũ. Hii mambo ya kuja kuingilia mambo ya wanaume, awachane nayo.
Oh, Anushka. Ni wakati amejua ako na mzazi. Mwanzo mamake alikufa wakati kabla yeye kuzaliwa. Na sasa tena ni wakati amejua ako na baba na ametekwa nyara basement za kimagaidi. Enyewe hata Ananya, hata Shosho, hata bibi yake Raj Bansal wanaona Raj Bansal anafanya vibaya. Mwanzo amepatiwa hard disk. Angepatiana mtoto. Lakini akadai hataki kupatiana huyu mtoto, huyu mtoto ni insurance policy.
No.
Lakini Home Minister alianza kushtuka. Chama wetu na yeye ni nashindwa. Kando mendaga atia hihi? Kwani watu wanatakaga namna gani? Niambie. Watu wanatakaga namna gani? Hard disk ameitisha. Nimempatia. Mtoto wangu hataki kunipatia. Kama ni wewe unaweza fanya aje? Kama ni mimi ni kuendea mtoto wangu.
Daughter.
Mbere ndio kwaragia no kaundu wanjiraga bata. Bash. Kumbe naye Home Minister amesema jamaa kuja kamatwa awekwe ndani, hata kama hana makosa atatafutiwa makosa akifika ndani. Na yeye ametokwa na mazimu. Nataka mtoto wangu shika. Mbeleni sikuwa najua chenye ambacho nitaweza kufanya, lakini daktari ameniambia niendee mtoto wangu. Alipita na wanapolisi, alipita na wanapolisi. Mnaambiwa mkuja mnichukue, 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 mnipeleke, nimefanya nini? Bash. I want my kid. Nataka mtoto wangu shisha. Nimejaribu kuwa mzuri lakini mumekataa uzuri wangu.
Ateke!
Anasema anakuja.
Gura ithandũkũ nani, nunua jeneza na shada, alafu tafuta shimo pahali utazikwa, kwa sababu nasikia ati amesema anakuja. Woi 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 woi. Sasa wewe umekufa tayari. Wewe na nilikuambia wewe uache hiyo ujinga kule kucheza na Sunny Deol. Wewe angekuwa leo. Dai kuona ni moyo ndoranyona. Uone niko hapa alafu unaniambia nimekufa. Unaniambia nimekufa kitu gani? Mimi niko uhai, niko hapa. Ni mimi siwezi kufa. Wacha nikuambie unijui. Nimekataa kukufa mara mingi sana. Watu wengi, oh, wewe hauna kichwa, hauna kichwa. Niko na ulinzi na niko na pesa mingi sana. Mtu tajiri kama mimi kukufa inakuwaga gumu sana, gumu sana, gumu sana. Gumu sana. Sasa wanapolisi wakaitwa waize hapa basi bila shaka pale kuweka ulinzi, na jamaa bado anaongezewa makosa kwa maruninga. Ati ametandika wanapolisi na ametoroka na dinga la wanapolisi. Sasa naye hapa basi Home Minister anasema waweze kuweka ulinzi. Mwanzo anajua pahali walipo ndipo ambako kuna kujwa. Kwa hivyo kunawekwa ulinzi hapa basi wa hali ya juu zaidi. Ninasemekana sana Odile pale atapatikana sasa ni shoot on sight. Iko na maana apigwe marasasi kuuawa, apigwe marasasi kuuawa bila kuulizwa swali lolote lile. Wa ala ashalala chiko maneno. Alright. Ikawa ndivyo hivyo hapa basi bila shaka pale imesemekana aweze kuuawa mara moja. Imesemekana aweze kuuawa mara moja, ati apigwe marasasi na aweze kuuawa mara moja. Hivyo ndivyo ambavyo kumesemekana sasa. Makosa wololo yaye. Kisha njia zote za kuelekea hapa basi bila shaka pale kwenye basement zake Raj Bansara zote zimewekwa ulinzi. Njia za kuelekea kwake Raj Bansara zimewekwa ulinzi stara kama hiyo. Hawa nao wana gather information ukweli. Kwa nini hapa basi huyu Raj Bansara awekewe ulinzi? Hata kama ni tajiri stara kama gani, anawezaje wekewa ulinzi? Ni harikana hapa ulinzi mkuu hata kuliko president wa nchi hii. Kwani huyu Raj Bansara ni nani? Kwani kuwa tajiri ni kitu gani? Ala ashalala wololo yaye. Sasa hapa basi ulinzi, cheki venye barabarani kumewekwa ulinzi. Na ni mtu anawekewa ulinzi, sio ati nani ama nini, ni mtu ati kwa sababu ni tajiri. Wow. Wana polisi wote wametumwara zenye wizi, nimesemekana hapa basi bila shaka pale Sunny Odile akipatikana apigwe marisasi bila kuhurumiwa, bila nini, bila kuulizwa maswali, apigwe marisasi na kuuawa mara moja. Lakini walikuja wakapata dinga la Sunny Odile aliiba wana polisi wamelipata. Okay, tulikuwa tunasema uawe kwa sababu ameiba gari ya polisi. Sasa gari ya polisi amerudisha kwa polisi. Apande amerudisha gari ya polisi, sasa tutafanya nini? Pengine tu alipe ile mafuta ametumia. Okay. Sitaki kujua kwa sababu yeye ni mtu mbaya. Amefanya ubaya gani mkubwa? Msiulize, kwa sababu yeye ni mtu mbaya, apigwa marisasi na kuuawa. Hakuna swali. No compliment, no complimentary, no compromises. It is a kill, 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 kill. Auawe sasa. Hamza Kibira Kenyatta monene oyo. Monene oyo. Nasikia jamaa anakuja na helikopta. Ati helikopta? Bash, hamwezi mkaweka jam juu angani. Nakuja na chopa. I want my daughter. We, ni muda angehitha guku bururi uyu. Ni wapi kuna kuwa na shimo mtu anaweza jificha? Jamaa anakuja na chopa. Ndiye huyu sasa. Wana polisi waitwe. Nataka polisi wote wakuje, jamaa amekuja na chopa, tafadhali kujeni na mjaribu kuleta chopa zote ambazo zinaweza patikana za kijeshi. Tafadhali tunaomba usaidizi. Mimi kama tajiri naomba usaidizi, mkuje munisaidie kwa sababu jamaa anakuja kwangu. Walinzi wote wakaitwa salala, lakini Sunny Odile anakuja na chopa. Ninaitisha pesa zangu zote zinunue helikopta na zinunue mabunduki na mkuja muweza kunisaidia na pesa zangu. Mimi na pesa zangu. Mimi na pesa zangu saidi. Oh, wacha kujificha. Sasa Home Minister anamjua vizuri sana Sunny Odile na anajua Sunny Odile bana machizo. Bash, cheka maneno. Sasa naye Sunny Odile na kuingilia design kama ina hataki kujua sasa Sunny Odile anazingira lile maskani. Kisha wakaweka mtoto wake hapo sasa ili kumtisha. Wakaweka mtoto wake jamaa wetu wa za nyuma hizo. Sasa wataweza kumtisha kutumia yule mtoi sasa. Watamtisha hapa basi bila shaka pale kupitia yule mtoi, yani wamtishe kupitia yule mtoto. Akacheke mtoto wake. My daughter eh. Yani wewe ni mtoto wangu we. Na venye nimetaabika naona maisha yangu ni kama mimi tu peke yangu we. Alafu hawa watu wa kuteka nyara watapenda. I'm sorry daddy. I'm sorry. Pole kwa venye nilisema wewe sio babangu, but mimi najua sasa kukucheki hivi tunaona wewe ni babangu na nakupenda sana babangu. Nakupenda sana. Ala, walianza kumshambulia zaidi kwanza ule jangili akafanya sima sote na lile chopa cheki, akafanya sima sote. Huyu jamaa bana machizo anafanya chopa linafanya sima sote. Wanahabari wamejaa koro pande wa nje. Ala, ashanala
Karibia wanapolisi wanaanza kupiga marasasi. Ashalala cheko maneno alicheki akacheki akacheki akaona nyinyi motimbesi iko na marabishi nyinyi hamunijui manze, hamunijui, hamunijui kamwe. Ala, nyinyi hamunijui chenye ambacho naweza nikafanya. Kacheki akaona chopa limejaa petroli bash na ili chopa aliiba ni chopa lake bado huyu jangili kwa jina la Raj Bansal, ni chopa lake huyu la Raj Bansal bado heri chopa shasha maridadi. Sasa alianza kumwaga mafuta ili aweze kuwakisha moto. Bash, akaanza kumwaga mafuta, mafuta hii yote ikielekea kwa ili maskani. Anamwaga anataka kutoshina mafuta chacha, mafuta ya ndege, mafuta ya ndege, anachoma design kama hiyo, yani anamwaga mafuta design kama hiyo, kisha akielekea kwa jumba lake, kisha akielekea kwa ili jumba lake hapa, basi bila shaka pale Raj Bansal akielekea kwa jumba lake, kwa jumba lake Raj Bansal anakuja akimwaga mafuta stara kama hiyo shasha. Raj Bansal wa Raj Bansal ni kuondolewa mwanzo, iko na maana hapa lazima kutateketea, hapa lazima kutachomeka. Wa Aish, jamaa wetu hataki kujua shasha, anataka chopa likifika hapa liwe halina mafuta, ili hata akaligongesha wapi hakutalipuka, halitalipuka yani. Kisha bash, nataka mtoto wangu, nataka mtoto wangu, mimi ninataka mtoto wangu na sitaki mchezo. Kuja kaingia ndani ya maskani, vunja kioo, staili kama hiyo ndani ya building lake. Sasa hapa basi huyu Sunny Deol ndani ya building lake, yani hapa basi bila shaka bara huyu Raj Bansal kwa building lake Raj Bansal, ala ashalala choparika landa na kuingia upande wa ndani stara kama hiyo. Sasa hataki kujua sasa jamaa wetu Home Minister utapenda. Wanahabari wamejaa hapo upande wa nje sasa, wanatangaza wanasema kweli huyu mtu ni mubaya. Demorui, sawa, hamjajua mimi ni mbaya, mtajua. I want my daughter, ninataka mtoto wangu mimi, ninataka mtoto wangu. Check maneno, jamaa wetu anataka mtoto wake na hataki mchezo, anataka mtoto wake. Maridadi, anataka mtoto wake, anataka mtoto wake. Fasta fasta, upande wa ndani, spidi spidi, nataka mtoto wangu, nataka mtoto wangu. Hihi ni mraigua, mnasikia venye nasema? Nasema ninataka mtoto wangu. Akarushwa karibu kuanguka, lakini kidogo hivi kuangusha, uangushe nani? Nitatumia mwili wako kurudi juu. Wacha kunivuruta nywele, achana na ndevu zangu. Sasa hiyo jamaa ananyongwa na chuma ambayo chupa lenye liko ara zenye hizi. Wanamtafuta pande hii, wanamtafuta pande hii, wanamcheki pande hii. We, ni huyo. Nilishafika kula marasasi. I want my daughter. We, weka bunduki chini, tupigane mkono kwa mkono. In the name of my daughter, nitaweka bunduki chini. In the name of my daughter, nitaweka bunduki chini. Kama mnataka tu niweke bunduki chini, bunduki nitaweka chini. Na akaweka. Bash, kujeni mkono sasa. Ukai. Kama mnataka katambe mkono, kujeni. Bash, wakamwanza. Ako peke yake, wako wengi, wanataka kumpiga mkono, vita ya mkono, wanataka kumpiga vita ya mkono. Ila wanaogopa pia kutumia mabunduki juu ya venye ambavyo hapa kunanuka mafuta ya ndege. Sunny Deol, Sunny Deol washalala kabidhiana na wale majangili shasha. Wako wanne, yeye ako peke yake. Toka, chukua, toka bawe. Maskini jamaa wetu na chini nambari chunga zaidi. Papa, piga hawa watu dadi yangu. Mnasikia venye naambiwa ndĩrenda ndĩmũhũre. Unaigua hihi? Kimani wa Kemira patwa dondi moja kaka kutha Kemira gĩakwa. Kimani wa Kemira. Jamaa wetu anainuliwa lakini alinyonga huyu, cheki nyonga.
Wake Mira teremuka naye mweke kando. Karash Bash Asharala Karaja Jogo Karaja Jogo huh? You brother Karaja Jogo Karaja Jogo wa Jogo Karaga Karaja Jogo wa Jogo Karaga huyo akaona kumedhoka kama atatoa bunduki kwenda kumpiga bunduki hapa basi akateremuka na wao wakiwa wote watatu. Hapa kuna swimming pool. Akateremuka na wawili, moja kando, mwingine akamunyonga hadi aka make sure amededi. Cheki. Kuwa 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 huyo akadedi. Anushka, niko poa. Ala, usijali mtoto wangu, niko poa mimi. Lakini kucheki hapa kando akaona kuko karibu kulipuka. Moto ni mingi, moto yenye iliweza kusababishwa na mafuta ya ndege. Shosho ako ndani, kamtoi kwa jina la Ananya kako ndani, na bibi yake Raj Mansar wako ndani. Na akaona Raj Mansar hata akifanya nini ataweza kuokoa maisha yao. Jamaa wetu akacheki akacheki akaona hata kama basi umenikosea, hawa watu hawajanikosea. Uamini Sani Odila kuna roho mzuri. Sani Odila kuna roho mzuri, aliamua kuokoa maisha yao. Uamini Sani Odila kuna roho mzuri, aliamua kuokoa maisha yao. Fasta fasta akajiseti kuro pando ndani. Maridadi akajiseti kuro pando ndani hapa basi bila shaka pale fasta fasta akaokoa mama, akaokoa mtoi, akaokoa mama, akaokoa mtoi, akaokoa mama, akaokoa mtoi na akaokoa shosho. Akawaletea hapa basi Raj Bansar, yule yule ambaye alikuwa anataka uawe. Kidogo hivi akasikia nduru, kumbe Kabil amechukua Anushka anataka kumuua. Kuja tupigane naye. Nini unajifanya unakuja kwetu kuchoma nyumba yetu? Oka jamaa wetu sasa na machungu. Yani naokoa familia yenu na wewe unakuja kupiga mtoto wangu Anushka. Kuja bana upiga marasasi. Ndugu yake kihiri. Unajua wewe ni mtoto sana, akampiga risasi moja, jamaa wetu hakusikia risasi. Never ever. In the name of my daughter. Akapiga risasi ingine hakuisikia. In the name of my daughter. Akaona wacha auwe huyu. Mwanzo huyu mzee asikii risasi. Alimuinua ruwegu. Nitakufanyia, akamgongesha chini. Kisha akamuinua, akaamua kumpiga makofi ya mtu mzima. Na naona hiki ni kipi? We, kofi ya umeme. Vitima. Glory, glory. Pato wengine. Glory, glory, hallelujah. Ya sita. Hallelujah. Glory. Wai, wacha kumuua. Waliona atamuua. Sasa kwenda kumkoka kona. Wai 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 wacha na kabrada. Wachana na yaya. Wachana na yaya na kuomba na kuyu. Uyu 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 anko mwega. Anko ndiye tagwa mwega ni. Anko mzuri yani. Oh, okay. Pole pole usimuue. Unamgonga tunasikia dhitima, unamgonga tena tunasikia dhitima. Wacha kumuua. Tunaomba wacha kumuua. Yenyewe alimhurumia akaona hakuna haja kumuua hakika. Lakini all the same alicheki akaona mtoto wake jambo na kitu ambacho kiliweza kumfurahisha zaidi. Mwanzo alikuwa anaona hana kingine chochote kile kwa maisha yake, lakini this time round alikuja akaona ako na sababu ya kuishi. Kisha na maana Sunny Deol akona mtoto wake kwa jina la Anushka. Alifurahia zaidi akaona licha na kuwa kisanga kikubwa zaidi kimeweza kutokea juu aliweza kuuawa hapa, basi wameweza kusingizwa mambo mengi zaidi hapa, basi kampani lake la Satekam limeona mambo mengi zaidi huku upande wa Mumbai, lakini Mungu ni mzuri mwanzo angarau hapa basi this time round yeye ameweza kugundua na kujua kwamba na kweti hakika ako na mtoto wa kike Anushka, ako na mtoto wa kike kwa jina la Anushka. Anaona bibi yake hakukufa bure mwanzo, hata kama bibi yake alikufa yeye alibakia na Anushka. Lakini sasa yule home minister alifutwa kazi mara moja baada ya ukweli kudhihirika. Aliweza kufutwa kazi mara moja na akakamatwa na akawekwa ndani na akafungwa kifungo cha miaka 20. Raj Bansal yeye akakamatwa na akawekwa ndani na akafungwa kifungo pia cha miaka 20. Vile vile hapa basi bila shaka pale Kabir akakamatwa na akahukumiwa kunyongwa gerezani. Kabir mwanzo yeye ndiye aliweza kupigana marasasi, Kabir ndiye aliweza kusababisha hii mambo yote. Kabir alihukumiwa kunyongwa na mahakama ya Mumbai. Home minister akafutwa kazi na akawekwa ndani miaka 20. Raj Bansal
Akafutwa kazi na kuwekwa ndani miaka 20, na kisha watoto wote wenye waliweza kujaribu na kung'ang'ana huku waliweza kupatikana wakapatiwa zawadi,
huku akichomoka kibishi na mama yake meneja jamaa wetu na mwanaprinsi hapa bishi na markiki naona bishi nalo picha letu mwisho mwisho ako bishi ni wako Mansarakta Top Ranking DJ Ranking Afro Amigos the Indian Guru.